Anza, mimi naitwa Mwalimu Isaac Deme. Nawakaribisha sana kwenye mkutano huu leo, ikiwa ni day one. Tutakuwa hapa kwa muda wa siku 7. Inamaanisha ukiondoa leo zimebaki siku 6. Na siku hizo zote kila siku itakuwa na topic yake. Each day with its topic. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Leo topic ilikuwa ni neno la Mungu ndiyo linafaa lituongoze. Neno la Mungu ndiyo kiongozi. Maana Yesu alisema hivi. Msomaji, nisaidie kitabu ni cha Yohana Injili 17 mstari wake ni wa 17. Angalia Yesu anasema haje.
Inasema hivi, Watakase kwa ile kweli.
Soma. Yesu akiwa duniani anaomba ombi la mwisho, anasema watakase katika ile kweli, Neno lako ndio Soma mstari wake wa 19.
neno lako ndio kweli. kweli.
Kwa hivyo Yesu anaposema watakase katika kweli, inamaanisha anatuombea sisi tufahamu kweli. Hakuna vile utaweza kutakasika kupitia kweli pasipo kuelewa hiyo kweli ya Yesu Kristo. Hauwezi ukatakasika pasipo kuhubiriwa kweli, hauwezi kabisa. Kwa hivyo lazima watu wahubiriwe kweli ya maandiko waweze kuelewa, ili waweze kuitwa watakatifu. Watakatifu wanaitwa watakatifu kwa sababu wamesikiliza maneno ya Mungu na wamekubali kufuata maandiko ya Mungu. Kwa hivyo na sisi tunawakaribisheni tuweze kujifundisha neno la Mungu ili tuweze kuwa watakatifu ambao wametii neno la Mungu. 19 nasemaje?
Inasema hivi, Mstari wa 19.
Soma. Twende.
Na kwa ajili yao,
Yesu anaendelea kusema, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe,
najiweka wakfu mwenyewe, ili nao watakaswe katika kweli.
Kwa hivyo Yesu anazidi kutuombea wanadamu wafahamu Kama kuna kitu ambacho wanadamu wanapokuwa duniani, wewe wanapokuwa kwenye kazi yako, kitu ambacho Mungu anataka uweze kufahamu ni kweli, kweli peke yake.
kweli.
Ndio naona Yesu akasema, mkifahamu kweli, kweli itawaweka huru, nanyi mtaweza kuwa wana wa kifalme, wana wa kibingu. Watoto wa Mungu wanatambulikana kwa kusikiliza kweli ya Mungu iliyoko katika maandiko. Hawasikilizwi ama hawapatikani ama hawaitwi watoto wa Mungu kwa kutosikiliza neno la Mungu. Hapana. Kama wewe kweli unataka kuwa mwana wa Mungu, lazima ukubali kusikiliza kweli ya Mungu imesemaje katika maandiko. Maana Kristo alipokufa msalabani, alikufa ili akuvute wewe na mimi. Anakuvuta ukuje usikilize kweli iliyompeleka msalabani. Katika Yohana Injili 1 mstari wake ni wa 12.
Inasema hivi, Bali wote waliompokea,
Soma. bali wote waliompokea,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto Kwa hivyo wote ambao leo wanajiita Wakristo, maandiko yanasema walimpokea, Walimpokea Kristo, si ndio?
wa Mungu. Mpokea. Naam.
Walimpokea Kristo. Yesu anasema wote waliompokea aliwafanya wao kuwa wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa kumpokea Kristo, Yesu anasema wote ambao wamechukua hatua, wamepiga step ya kumwelewa kama Bwana wa Mwokozi wa maisha yao, wote ambao wanakiri ya kwamba Yesu alikufa msalabani, wamempokea. Wamempokea. Yesu anasema wamefanyika wana.
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale ambao wameamini jina Kwa hivyo wale waliompokea Kristo, kitu ya kwanza wanafaa waamini jina Inamaanisha kumpokea Kristo lazima ukiri.
lake. lake.
Lazima ukiri kwa kinywa chako ya kwamba Kristo ni Bwana, ya kwamba yeye ako na uwezo wa kukusaidia wewe ili uweze kufikia hatua kama yake. Yeye anatuita sisi tufanyike wana wa Mungu kama yeye alivyo mwana wa Mungu. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu wa pekee. Kwa hivyo sisi tunapompokea lazima na sisi tufanyike kuwa wana. Kristo anatufanya sisi kuwa wana wa Mungu. Katika Warumi 8 mstari wake ni wa 28. Angalia. Sasa hao wana ambao wamefanyika wanafaa waamini nini? Maana Mungu anakiri Katika maandiko anasema alimtoa mwanawe wa pekee. Inamaanisha Mungu anamuenzi Kristo. Ni nini Kristo alichofanya ili Mungu akamuita wa pekee? Kitu ambacho na sisi ambao tumefanywa kuwa wana wa Mungu tunafaa tufanye ili tuwe wana wa pekee wa Mungu. Unajua kwa boma unaweza kuwa na watoto wengi kwa boma, alafu watoto mnyamazi, watoto mnyamazi, sawa? Mnyamazi, hapa ni neno la Mungu linasomwa, sawa? Haya, tulieni, msikilizeni neno la Mungu. Mungu anasema anapenda watoto wadogo waje kwake waweze kusikiliza maneno yake, si ndio? Haya, mtulie, tujifundishe pole pole. Na nikimaliza nitakuwa na somo lenu kama watoto, si ndio? Kwa hivyo msikilize pole pole, tufundishe wakubwa kwanza kidogo, alafu tukuje kwenu, sawa? Usipige kelele. Yule mtoto ambaye anapiga kelele ni mtoto wa shetani, sawa? Ukipiga kelele wewe utakuwa ni wa shetani. Angalia jirani yako, kama anapiga kelele mwambie usikubali kuwa mtoto wa shetani, sawa? Haya, Yesu anaitwa the firstborn, anaitwa mzaliwa wa kwanza, lakini Mungu anamuita mwana pekee. Inamaanisha kuna kitu ambacho Kristo alifanya ili awe mwana pekee, kitu ambacho na sisi tunahitajika tufanye ili tuwe wa pekee kwa Mungu. Kwa mfano, kwa boma unaweza kuwa na watoto wengi, lakini mtoto ambaye hunaamini anaweza kuwa ni mmoja ama wawili, lakini unapomwamini, unapomuenzi, haimaanishi ya kwamba upendi wengine, hapana. Lakini hawa wawili ama huyu mmoja ni wa kipekee kwako, maana anakusikiliza. Ukimtuma anarudisha change, ukimwambia afanye kitu anakifanya vizuri. Sasa huyo anakuwa wa pekee kwako kuliko wengineo. Kwa hivyo tunapoitwa wana wa Mungu, lazima tukubali kujifundisha neno la Mungu ili tuwe wa pekee kwa Mungu. Soma hiyo andiko sasa.
Inasema hivi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi
Nasi twajua ya kuwa Mungu anafanya kazi
pamoja na wale wampendao,
pamoja na wale ambao
wamewapenda.
Na tayari tumeona Mungu ametupenda si ndio?
sisi, Naam.
Hata akamtoa mwanao wa pekee, si ndio?
Wa pekee, Naam.
Kwa hivyo
tumependwa.
Kwa hivyo Mungu anafanya kazi na sisi baada ya alafu
kutupenda, katika kuwapatia mema,
na anatupatia mema.
Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Tumeitwa kwa kusudi lake
la Mungu. Imeisha.
Endelea bado msomaji.
Inasema hivi, Maana wale waliowajua tangu asali.
Soma. Alafu utasaidiwa pale. Malizia tu, alafu kuna mwingine atakusaidia, maana nataka twende haraka. Inasema wale walioamini ama waliokusudiwa tangu zamani. Soma.
Maana wale aliowajua tangu asili.
Mungu anajua, aliwajua hawa ambao amewapenda kizazi hiki cha mwisho. Amewapenda hawa akamtoa mwanawe pekee. Aliwajua toka zamani. Soma.
Inaendelea kusema hivi, aliwachagua tangu asili,
Aliwachagua tangu asili,
Hawafananishe na mfano wa mwana wake,
awafananishe na mfano wa mwana Kwa hivyo sisi tunafaa tufanane na si ndio?
wake. Kristo, Naam.
Sasa tunafaa tujiulize kama Wakristo leo wa mulika, si ndio?
Naam.
Ni nini tutafanya ili tufananishwe na mwana wa Mungu, si ndio?
Wa Mungu, Naam.
Nisaidie sasa Wafilipi 5 au Wafilipi 2 mstari wake ni wa 5. Maana Mungu anasema tunafaa tufanane na Kristo, na Kristo ni mwana pekee wa Mungu. Inamaanisha kuna kitu Kristo alikifanya kikampendeza Mungu, Mungu akamuenzi akawa mwana mwaminifu, mwana pekee. Na maandiko yanasema na sisi tunafaa tufanane na Kristo. Inamaanisha na sisi tunafaa tuwe wana wa Mungu waliofanana na Kristo, yaani wana pekee wa Mungu walioitwa kupitia mwana pekee ambaye ndio Yesu Kristo mwana wa Mungu. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi, iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu.
Na baada maandiko yanaendelea kusisitiza, yanasema tuwe na nia hiyo hiyo ndani yetu.
Ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Ambayo nia hiyo ilikuwa pia ndani ya Kristo Kwa hivyo tunaambiwa tuwe na mawazo ambayo mawazo hayo yalikuwa ndani ya
Yesu. Kristo Yesu.
Kwa hivyo Mkristo aliyepokea mwana wa Mungu, aliyokubali damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, lazima awe na mawazo ya Kristo. Na wote ambao hawatafanya hivyo, tutaangalia mwisho wao itakuwa ni nini. Sikiliza, soma.
Inasema hivi, iwe na nia hiyo hiyo ndani yenu ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu.
ambayo Soma.
Ambaye yeye mwanzo,
sasa ambaye yeye mwanzo
alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu
lakini kuwa
ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu,
alijifanya kuwa hana utukufu,
akatoa namna ya mtumwa,
akatoa namna ya mtumwa,
akawa hana mfano wa mwanadamu,
akawa hana mfano wa mwanadamu. Soma.
Tena alipoonekana, hana umbo kama ya mwanadamu, alijinyenyekeza.
tena alipoonekana Ati alifanyaje?
Alijinyenyekeza, akawa mtii,
alijinyenyekeza, akawa mtiifu
hata mauti.
Ya nini?
Naam, mauti ya msalaba.
Kwa hivyo Kristo alipotwaa umbo la mwanadamu alikuwa
mnyenyekevu,
alikuwa Na sisi tunafaa tufikie kiwango cha Yesu
mnyenyekevu. Kristo Yesu.
Inamaanisha lazima tuwe wanyenyekevu, tuwe na mawazo ya ili tuweze kuitwa wana wa si ndio?
wanyenyekevu, Kristo Yesu, Mungu, Naam.
Maana tayari Mungu ametugarantii na ametuvuta kupitia msalaba wa mwanawe alipokufa Sasa hatua ambayo tumebakisha ni sisi kuwa na mawazo ya Kristo, na ili uwe na mawazo ya Kristo lazima unyenyekee.
msalabani.
Sasa tutanyenyekeaje? Tutanyenyekeaje? Si ndio?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Nisaidie kitabu ni cha Yohana Injili 8 mstari wake ni wa 31. Angalia hapo, ndio kuna mtego kubwa kwa Wakristo wengi leo ulimwenguni. Hawajajua namna ya kunyenyekea kama Kristo alivyonyenyekea, Mungu akampenda. Leo kuna wengi wanaenda makanisani, lakini mbele za Mungu anawaona kama ni wana wakaidi. Wamekaidi neno lake, wamekaidi ujumbe wake, sio watiifu kama mwanao pekee alivyokuwa mtiifu. Wanakubali damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, wanakubali kuitwa wana wa Mungu, lakini si watiifu. Sasa hapa tumekuja kuwakumbusha, usikubali tu kuwa mwana, lazima ukubali kuwa mwana mtiifu. Tunaongezea neno mtiifu kama Yesu Kristo alivyokuwa mtiifu. Tunatii neno lake ili tuwe wana kamili, wana pekee wa Mungu wanaongojea uzima wa milele. Soma hiyo.
Ninasema hivi. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
kwa sababu Kristo ndio kiongozi wetu, anatufundisha, anatuibia siri ya sisi kuwa kama yeye. Maana maandiko yamesema lazima tufanane na yeye. Kwa hivyo lazima tumsikilize, atuibie siri ili tufanane na yeye, tuweze kuketi pamoja na yeye. Hakuna mtu ataketi mbinguni asipokubali kunyenyekea kama Kristo, asipokubali neno la Kristo, hakuna. Kwa hivyo kwa hii uwanja tutajifundisha namna ya kunyenyekea neno lake na amesemaje, alafu utajipima wewe. Umenyenyekea? Unakubali neno lake? Ama wewe ni mwana mkaidi? Sikiliza. Sasa Kristo alikuwa anafundisha wanafunzi wa awali, akawaibia siri, akawaambia hivi, siri ambayo inatuhusu sisi sote, maana pia sisi nasi ni wanafunzi Wa Kristo. Soma hiyo.
Inasema hivi. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Yesu akaambia wale Wayahudi walio na leo Wakristo wanakiri wamemwamini nani?
mwamini, Yesu Kristo.
Na Yesu anaambia wale Wayahudi wa kwanza na Wakristo wa leo wamemwamini Kristo, wamemwamini.
waliomwamini, Wamemwamini.
Sasa Kristo anatuambiaje? Sikiliza.
Nyinyi mkikaa katika neno langu.
Ati nini?
Nyinyi mkikaa katika neno langu.
Kwa hivyo inafaa tunyenyekee, tusikilize neno Kristo anasema nyinyi mkikaa katika neno Kumbe baada ya kumwamini, baada ya kukiri ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu, inafaa kuamini neno Soma.
lake. langu. lake. Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Na baada ya wewe kuamini na kukaa kwenye neno lake, ndio utakuwa mwanafunzi wa Yesu anasema utakuwa mwanafunzi wa Inamaanisha kuna mwanafunzi ambaye si wa ukweli, lakini anajiita mwanafunzi wa Kwa hivyo wanafunzi ni aina mbili.
kweli. kweli. wa ukweli, Yesu. Ni aina mbili.
Kuna wanafunzi wa na kuna wanafunzi wa Lakini wote wanakiri Yesu ni Bwana lakini kuna wa ukweli na si ndio?
kweli uongo. wao, wa uongo, Naam.
Kwa hivyo tutawajua wa kweli kwa kuwapima na Maana Kristo amesema wanafunzi wangu wanaishi kulingana si ndio?
maandiko. na neno, Naam.
Amesema wanaishi kulingana Malizia.
na neno. Inasema hivi, tena mtaifahamu kweli.
Tena Yesu anaendelea kusema watafahamu watafahamu Ndio naona tumekuja hapa ili tufahamishe watu Hatujakuja na siasa.
kweli, kweli. kweli.
Ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Tena mtafahamu
hiyo kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Nayo hiyo kweli itawaweka Kwa hivyo hapa ni kweli tumeleta kweli ya Kristo.
huru.
Kubali kweli hiyo, unyenyekee, uiamini, ili siku ya mwisho ikuweke huru. Lakini ukikataa utakuwa mwana mkaidi, na mwishowe moto wa jehanamu utakukodolea macho. Angalia, leo kuna makanisa mingi duniani, hata haya maeneo, si ndio?
Naam.
Si kuna makanisa mingi?
Naam.
Lakini swali, katika haya makanisa wana watiifu tutawajua aje? Na je, wale wanaoshiriki ndani wanafahamu kweli ama wafahamu kweli, si ndio?
Naam.
Kwa mfano, sisi tayari tumeona mwalimu wetu
ni Kristo Yesu.
Wacha tuwapeleke pole pole, tusiwapeleke mbio, si ndio?
Naam.
Na hii taa ya huko haiwakangi, hii soko vipi?
Ilizima.
Tutakaa kwa giza mpaka wiki iishe. Kesho mbebe taa yenu. Si hapa kuna watoto, lazima tuwe na mwangaza, si ndio?
Naam.
Na kuna watu wamesimama karibu. Tukuwe na mwangaza watu waone, si ndio?
Naam.
Angalia Mathayo 11 mstari wake ni wa 29. Sikiliza. Kweli imefika, mulika. Mahubiri ambayo hufai kumiss. Kila siku jioni kuanzia saa 10, tenga muda wako kuja usikilize. Hii si kama mkutano yenye mlikuwa mmezoea. Najua kuna mikutano mingi imefanyika hapa, si ndio?
Naam.
Wanakwaya wanatangulia, wanaimba, si ndio?
Naam.
Domboro yake Yesu
sasa inapepea,
domboro yake Yesu
sasa inapepea,
bendera yake Yesu cheza, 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 Wanacheza wanao, si ndio?
sasa cheza. Naam.
Alafu baadaye pastor anapanda, anasoma andiko moja na anasema mtoe sadaka, anawaombea, mnaenda Sasa hii sio kama hiyo.
nyumbani.
Hii mkutano wetu si kama hiyo. Hapa ni Biblia kuanzia saa 10 mpaka masaa
tunaondoka.
Kwa hivyo hii ni mkutano wa Bible study, yani University of the Bible, University of the Word of God. Leo imefika mlangoni pako. Kwa hivyo ni jukumu lako uende uangalie mahali uliweka Biblia yako. Najua kuna wengine wanatupanga Biblia ovyo ovyo, wengine ziko chini ya kitanda, wengine wameweka juu ya mlango, si ndio?
Hatari.
Ni wakati uende uchukue mahali ilipo. Maana kuna maneno itasomwa hapa utashangaa, utasema ala, ni Biblia hii? Ndio. Kwa hivyo hili usishangae, lazima uhakikishe na Biblia yako. Kwa hivyo enda uitoe mahali uliweka, ukuje nayo hapa kila siku jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 2:30 ama saa 3. Itakuwa ni mafundisho, tunafundisha watu. Maana watu lazima wafahamu kweli na lazima wahubiriwe. Hebu nisaidie kitabu Nilikuwa nimekupea andiko gani?
Mathayo 11:29.
Achana na hiyo kwanza, 24:14. Tunakuja hapo pole pole. Angalia. Usikose hii mkutano kama unataka ufalme wa mbingu. Nakwambia na ukweli, usikose. Usikose. Nakwambia usikose. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi.
Soma.
Inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu.
Kristo anasema tena habari njema itahubiriwa katika ulimwengu
wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa kuwa ushuhuda kwa mataifa Ndio naona tumefika hapa
yote, yote. Mulika.
Lazima injili ifike kila Ndio naona leo imefika katikati ya Kwa hivyo hakuna vile utajiepusha na sauti ya mahubiri.
pahali soko.
Lazima ifike kila Si ndio?
pahali. Naam.
Lakini swali, sio wote ambao watakufikia ni wa ukweli. Hapana. Hiyo nayo kaa ukitarajia hivyo. Usifikirie kwamba wote wanaohubiri injili kizazi chetu ni wa ukweli, sio wote. Lakini ni sharti injili ya kweli ihubiriwe ulimwenguni kote. Kwa mfano, injili ya Mackenzie, si alikuwa anahubiri injili?
Naam.
Alimalizia kupeleka watu wapi?
Jehanamu.
Shakahola, si ndio?
Naam.
Na alikuwa anahubiri nini?
Injili.
Na sisi tunahubiri nini?
Injili.
Kwa hivyo tuko na kibarua kama sisi wa Kristo kutofautisha injili ya kweli na injili ya Kwa hivyo naomba unisikilize.
uongo.
Ndio nakwambia tafuta mahali Biblia yako uliweka. Usiamini uongo kama wale waliamini vitu za Shakahola, si ndio?
Naam.
Usikuwa hivyo. Hapana. Sasa Kristo kama mwalimu wetu, hebu soma sasa hiyo hiyo Mathayo 11 mstari wake ni wa 29.
Inasema hivi.
Soma.
Jitieni nira yangu.
Yesu anasema jitieni nira yangu, Mjifunze, Kwa Yesu tunajifundisha kupiga chapo?
mjifunze kwangu. mjifunze kwangu. Hapana.
Yesu anaposema jifundishe kwangu, tunajifundisha kwake kulima?
Hapana.
Ama kuuza miraa?
Hapana.
Tunajifundisha kwake maneno ya Si ndio?
Mungu. Naam.
Yesu anaposema jifundishe kwangu, inamaanisha lazima tuangalie amesema nini ili tujifunze kwake katika Kwa hivyo yeye ndio mwalimu wetu mkubwa, the great teacher, the teacher of all ages, mwalimu wa vizazi Tangu Adamu na mama yetu watende dhambi, yeye amekuwa mwalimu mkuu.
maandiko. vyote.
Kama wewe haumsikilizi Kristo amesemaje katika maandiko, ngojea moto wa jehanamu. Kama wewe hausikilizi maandiko ya Kristo katika Biblia, ama unapinga kweli za Kristo katika Biblia, wewe ni kuni za jikoni. Maana wanafunzi wa kweli wa Kristo wanatii neno lake, lakini kuna wanafunzi wengine wao wanasema hivi. Hiyo hiyo Mathayo 7 mstari wake ni wa 21. Angalia. Wanafunzi wakaidi wanasema hivi. Soma.
Inasema si wote waniitao Bwana Bwana.
Yesu mwenyewe anasema vizuri, sio wote waniitao Na leo Wakristo wanasema Yesu ni Bwana, si ndio?
Bwana Bwana. ni Bwana wao, Naam.
Niliokoka tarehe fulani, Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Si Wakristo ndio wanasema hivyo?
Naam.
Lakini sio wote wanaotumia jina la Bwana ama wanaosema Yesu ni Bwana wa maisha yangu watafanya nini? Soma.
Watakaoingia katika uzima wa milele.
Sio wote watakaoingia katika uzima Soma.
wa milele. Bali yeye afanye mapenzi ya Baba yangu.
Kwa hivyo kuita na kuamini tu Yesu ni Bwana
haitoshi.
Lazima pia uelewe mapenzi ya Mungu aliyompatia Ana Kristo anasema bali wale wayafanyayo mapenzi ya Baba Kwa hivyo hapa tunafundisha hayo mapenzi yanasemaje katika Hao ndio watarithi uzima wa milele.
Kristo Yesu. yangu. maandiko. Wa milele.
Endelea.
Inasema hivi.
Soma.
Si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika uzima wa milele.
Soma.
Bali ni yule afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
Bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu Aliye wapi?
aliye mbinguni. Mbinguni.
Kwa hivyo kuna mapenzi ya Baba. Baada ya wewe kumwamini Kristo, lazima ufanye mapenzi ya
Baba.
Sasa nauliza watu wa Mulika, mnajua mapenzi ya Baba ni yapi? Neno la Mungu ni lipi ambalo ameyaweka katika maandiko yake? Mnafahamu? Mkuwe tayari kuyasikiliza, maana tutafunua hiyo mapenzi.
Mapenzi.
Si ndio?
Naam.
Maana kuamini Kristo peke yake Soma.
haitoshi. Imeisha.
Endelea msomaji, jaisha.
Inaendelea kusema hivi.
Wengi watakuja siku ile wakiniambia, mbona unakata Biblia haraka?
Inasema, Wengi wataniambia siku ile.
sikiliza. Hiyo ilikuwa ndako wewe wa mfuko enda nayo ama. Sikiliza, soma.
Inasema hivi. Wengi wataniambia siku ile.
Wengi wataniambia siku hii, Na Yesu anatoa warning, anatoa onyo.
siku ile.
Ibada ya kumpendeza Mungu kwanza lazima kuwe na Mungu katika maandiko kama alivyojieleza, ndio?
mmoja si Ndio.
Anasema tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza,
ya kumpendeza.
Lakini leo wanadamu wako na ibada zao,
wako na ibada zao.
Nisaidie kitabu cha Wakolosai 2 mstari wake nafikiri ni wa 22 ama 23. Sio kila ibada ambayo leo iko duniani inakiri na inasema ni ibada ya kupeleka watu mbinguni. Si kila hiyo ibada ni ya kweli, hapana. Ibada ya kumpendeza Mungu lazima tuitafute kwenye maandiko. Lazima tuitafute kwenye maandiko. Maana duniani kuna ibada nyingi. Sikiliza, na nitakuonyesha hapa ibada za uongo sasa hivi. Soma andiko.
Waebrania 2:23.
Soma.
Wakolosai 2:23.
Inasema nini?
Inasema hivi. Mambo haya yanaonekana kana kwamba yana hekima.
Kuna mambo ambayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe.
Katika namna ya ibada waliojitungia Kwa hiyo leo kuna ibada ambayo wanadamu wamejitungia,
wenyewe. wamejitungia,
na Mungu anasema tumtolee ibada ya kumpendeza, Kwa hivyo leo ibada ni mbili: ibada ya wanadamu waliojitungia na ibada ya Mungu ya Sasa wewe jiulize, uko wapi?
ya kumpendeza. kweli.
Uko katika ibada gani? Hiyo ni homework kwako. Imani yako ni ipi? Inapatikana na inaendana na maandiko ama ni aina wakati wanapojaribu kushawishi ama kuchunguza wanapata imani yako ni ya uongo. Je, utaenda wapi kama imani yako ni ya uongo? Kwa hivyo tunafaa tuwe ndani ya ibada ya kweli ya Mungu, tutoke katika ibada ya uongo ya wanadamu ya kujitungia. Na nitakuonyesha hapa ibada ambazo wanadamu wamejitungia. Angalia, leo nitakuonyesha ibada ya wanadamu waliojitungia hapa, lakini naomba uweze kuwa mvumilivu na utulie usikilize habari, maana njia pekee ya kuweza kuwa na imani ya kweli, nisaidie kitabu cha Warumi 10 mstari wake ni wa 17. Lazima utege masikio kwanza, usikilize nasema nini, alafu uamue, ufanye decision. Kwa hivyo naomba ufanye kama vile maandiko yanavyosema. Hebu soma hiyo andiko.
Warumi 10:17.
Inasema nini?
Inasema hivi. Basi imani, chanzo chake ni kusikia.
basi imani Chanzo chake ni kufanya nini?
Ni kusikia.
Alafu
na kusikia uja kwa neno la Kristo.
Kwa hivyo tunawaita watu wasikilize neno la nani?
La Kristo.
Wasikie habari ya nani?
Ya Kristo.
Jinsi anavyosema kuhusiana na ibada ya Sisi tumeanza.
kweli. Mathayo 24:24.
Sikiliza Mathayo 24:24. Yesu anasema nini?
Kwa maana watatokea makristo uongo.
Yesu anasema watatokea makristo Watatokea makristo Kwa hivyo leo taka tuangalie Wakristo wa manabii wa ishara zao za ibada yao ya
wa uongo. wa uongo. uongo, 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 uongo.
Karibia. Karibia, leo tunaingia hapo. Kama hujawahi ambiwa kanisani Wakristo wa uongo ni akina nani, leo utasikia habari hiyo hapa. Maana kanisani mnadanganyana huko, mnasema sisi ndio wa ukweli, hawa naye wengine wanasema sisi ndio wa ukweli, hawa wengine nao wanasema sisi ndio wa ukweli. Lakini maandiko yanasema haje? Hebu rudia hiyo andiko, sikiliza.
Inasema hivi. 24:24 Mathayo.
Soma.
Kwa maana watatokea makristo uongo.
Kwa maana watatokea nini?
Makristo uongo.
Sasa kusanya Wakristo wote alafu waulize, nyinyi ni Wakristo? Ndio. Wa uongo ni akina nani? Watasema.
Watasema?
Hapana.
Hata hawajui Wakristo wa uongo ni akina nani?
Ni akina nani?
Lakini wote wanatumia jina moja ya Wanajiita lakini hawajui.
Kristo. Wa Kristo, Hawajui.
Hata hawajui Wakristo wa uongo ni akina nani?
Ni akina nani?
Sasa mimi nitakuonyesha hapa Wakristo wa
uongo ni nani?
Si ndio?
Ndio.
Nisaidie Mathayo 7:21. Nitengeneze mazingira alafu tuingie. Sikiliza. Angalia.
7:21.
21 nasemaje?
Inasema hivi. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
Sio kila mtu aniambiaye ambaye
Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Kwa hivyo sio wote wanaotumia jina la Yesu wataingia wapi?
Ufalme wa mbinguni.
Na ni nani wanaotumia jina la Yesu?
Ni Wakristo.
Si ni Wakristo?
Ndio.
Ni Waislamu?
Ni Wakristo.
Ni Wahindi?
Ni Wakristo.
Ni Wabudha?
Ni Wakristo.
Wakristo ndio wanatumia jina la nani?
La Kristo.
Si ndio?
Ndio.
Wanasema Yesu ni Bwana, ameniokoa Yesu. Wao ndio wanatumia jina la nani?
La Kristo.
Nimeokoka tarehe fulani, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha Yesu anasema haje kwa Wakristo, habari kwa Wakristo.
yangu.
Sikiliza, soma.
Inasema hivi.
Soma.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
Sio kila mtu anayetamka kwenye kinywa chake nimeokoka, Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Soma.
Atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
Bali ni yeye aifanyaye mapenzi ya nani?
Ya Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa hivyo Wakristo watakaoingia mbinguni wanafanya mapenzi ya nani?
Ya Baba yangu aliye mbinguni.
Kwa hivyo Wakristo wa kweli wanajua mapenzi ya Baba Si ndio?
ya Yesu. Ndio.
Na hii mmezima tena. Angalia. Wakristo wa kweli wanaishi kulingana na mapenzi na ukweli ambao Mungu amefunua katika maandiko. Kwa hivyo inamaanisha kama kutatokea Wakristo wa uongo, inamaanisha wao wataishi kinyume na kweli ya Mungu. Wataishi kinyume na ukweli Kristo aliyofunua. Hiyo weka kwa akili. Kwa hivyo kuna Wakristo aina mbili duniani. Kuna Wakristo wanaoishi kwa neno la Mungu na kuna Wakristo wa uongo. Sasa kama hujaiambiwa kanisani kwako Wakristo wa uongo wanakaaje, sisi tutakuonyesha hapa na tutatumia bado video zao leo. Ibada yao ya uongo tunafunua. Mafundisho yao ya uongo tunafunua. Na tunakuonyesha hapa tukisoma Biblia pole pole. Soma andiko.
Yohana
8:31.
Inasema hivi.
Sikiliza.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini.
Sikiliza. Yesu anaongea na Wayahudi walio Na leo kuna Wakristo wamemwamini nani?
mwamini. Kristo.
Si wanasema wamemwamini Kristo?
Ndio.
Na Yesu anaongea na Wayahudi waliomwamini Na leo kuna Wakristo wanasema wamemwamini Aya, Yesu anawapa habari gani?
mwamini. Yesu. Anasema, Ninyi mkikaa katika neno langu.
soma. Kumbe wale ambao wanamwamini Kristo wanafaa wakae kwa neno la nani?
La Kristo.
Wale ambao wanamwamini Kristo wanafaa waishi kwa neno la nani?
La Kristo.
Lakini tukiona wale ambao wanatumia jina la Yesu na waishi kulingana na ukweli wa Yesu, au watakuwa Kristo wa Maana Wakristo wa kweli wanaishi kulingana na neno la nani?
uongo. La Kristo.
Soma.
Inasema hivi. Ninyi mkikaa katika neno langu.
Kwa hivyo Wakristo wa kweli wanakaa ndani ya ukweli wa Alafu
Kristo. mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Na hao ndio wanafunzi ambao Kristo anasema ni wa kweli.
Ni wa kweli.
Inamaanisha kama kuna wanafunzi wa Kristo wa kweli, kuna wa Si ndio?
uongo. Ndio.
Sasa leo ulimwenguni Wakristo wengi hawajui Wakristo wa
uongo.
Wanajidanganyanga wao. Wanasema unajua imani ni imani. Sisi wote ni Wakristo, tunaenda mbinguni. Waacha tutaona leo. Tutaona kama ni Yesu alidanganya ama ni sisi hatuelewi maandiko. Angalia. Angalia, angalia. Leo Wakristo wengi wanaenda makanisani si ya kwamba wanaenda kujifundisha ukweli, wanaenda kutafuta miujiza. Wanaenda kuombewa. Hiyo ndio kitu wanataka leo. Lakini hawaendi kujifundisha kweli ya Kristo. Lakini wanafunzi wa Kristo, maandiko inasema wanafunzi wa kweli wanakaa kulingana na neno la Kristo na wanafahamu kweli, ili hiyo kweli waweke huru. Soma hiyo andiko.
Luka 6:46.
Soma.
Na kwa nini mnaniita
Na kwa nini mwaniita Kwa nini mwaniita Bwana Bwana,
Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo?
Lakini hawatendi yale ambayo Kristo amesema?
Amesema.
Lakini wanamuita Kristo ni Bwana wao, lakini hawafanyi yale ambayo Bwana wao amesema.
Bwana wao, Amesema.
Kwa hivyo wanakubali Yesu ni Bwana wao, lakini hawataki neno
Ni Bwana wao, lake.
Basi. Kwa hivyo wale ambao wanataka Kristo wanamtamka kwa vinywa vyao, lakini hawataki neno lake, hao ni Wakristo wa Unajua kuna mtu anielewi, hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake wa 31.
uongo.
Angalia habari kutoka mbinguni. Angalia. Lazima Wakristo wa kweli waishi kulingana na ukweli wa maandiko.
Inasema hivi.
Lakini Wakristo leo wanavaa vile wanataka, wanakula vile wanataka, wanaongea vile wanataka, alafu mwende mbinguni. Hiyo mbingu ni ya baba yako? Angalia. Hiyo mbingu utaingia, mbingu iko na masharti yake. Na Mungu ameweka maagizo. Sikiliza, soma.
Inasema hivi. Basi mlapo, au mnywapo, au mtendapo neno lolote.
Basi mlapo, au mnywapo, Na hiyo Biblia inaongea na Wakristo wa kweli. Basi walapo, wanywapo, au watendapo neno soma.
lolote, Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Kwa hivyo Wakristo wa kweli kila kitu wanachokifanya lazima kimpendeze Mungu, Tena lazima waangalie kama Mungu amekubaliana na hiyo kitendo, si ndio?
Kimpendeze Mungu. Ndio.
Ili kiweze kumpa Mungu
utukufu.
Basi mulapo hao mnywapo, fanyeni yote kwa kumpa Mungu Lakini leo Wakristo wanapokula wanakula paka nguruwe, wengine wanakula panya.
utukufu.
Angalia, nisaidie kwanza kitabu cha Walawi 11 mstari wake ni wa 7. Maandiko yanasema chakula chetu kinafaa kimpe Mungu utukufu. Tuangalie kama chakula hicho kinampendeza Mungu.
Inasema hivi.
Sio kukula kula tu kama nguruwe. Hapana. Unajua nguruwe ndiye mdomo yake iko chini 24/7. Inapita ikiokota takataka ovyo ovyo. Mkristo hafai kuishi kama nguruwe. Hapana. Sikiliza, soma hiyo.
Mambo ya Walawi 11:7.
Twende.
Na nguruwe,
Mungu anasema na nguruwe,
kwa sababu yeye anazo kwato,
kwa sababu nguruwe anazo kwato,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
na kuna miguu iliyopasuka kati, Soma.
lakini hacheui. Yeye ni najisi kwenu.
Kwa hivyo Mungu amepiga nguruwe marufuku. Mkristo wa kweli hafai kula nini?
Nguruwe.
Anasema yeye ni najisi Lakini leo kuna watu wanajiita Wakristo na ni rafiki wa nguruwe,
kwenu. Wa nguruwe.
Wanakula si ndio?
nguruwe, Ndio.
Na Wakristo wa kweli hawafai kukula nini?
Hawafai kula nguruwe.
Kwa hivyo leo kama wewe ni Mkristo na unakula nguruwe, wewe ni Mkristo wa maana hujui kweli ya Maana kweli ya Kristo imesema nguruwe ni
uongo, Kristo. najisi. Mstari wa 8 inasema, Msiile nyama yao.
soma. Mungu amekataza, amesema msile nyama ya nguruwe,
wala msiguze mizoga yao,
hata kuikaribiana nayo. Hamfai kukaribiana Lakini leo nasikia pastor anasema hapana, wewe Mungu anaangalia roho, Mungu angalii mwili.
nayo.
Kula nguruwe yako, kula panya yako na uvae kama vile unataka. Mungu anaangalia mwili, anaangalia roho, angalie mwili. Sivyo ndio mnadanganyika leo. Ndio naona leo wanawake wanavaa mavazi ambayo si ya maumbile yao, maana wachungaji wao hawajawafundisha ukweli kama ulivyo katika maandiko. So nisaidie kitabu cha Kumbukumbu la Torati, nikushtue saa hii wewe mwanamke unayevaa mavazi ambayo si maumbile yako. Angalia Yesu akikuja saa hii utaenda wapi? Sikiliza, saa hii utaenda wapi? So usome hiyo andiko, wasomee.
Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake ni wa 5.
Twende.
Inasema hivi.
Sikiliza.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Mwanamke hafai kuvaa mavazi yampasayo Mwanamke asivae mavazi yampasayo
mwanaume. mwanaume.
Soma.
Wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
Wala mwanamume asivae mavazi ya
mwanamke.
Soma.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo,
yule ambaye atavaa mavazi ambayo si ya jinsia yake,
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Ni machukizo kwa nani?
Kwa Bwana Mungu wako.
Kwa hivyo mwanamume Akivaa mavazi ya kike anafanya machukizo mbele za nani?
Za Bwana Mungu wake.
Naye mwanamke akivaa mavazi yampasayo mwanaume anafanya machukizo mbele za nani?
Za Bwana Mungu wake.
Lakini leo Wakristo wanavaa mavazi, wanawake wanavaa mavazi ya wanaume, si wanavaa malongi?
Na wanaume. Ndio.
Siku hizi wanavaa paka tubaika, wanatembea nayo, nguo za kulala, za kulala siku hizi ndio wanatoka nazo nje, hawana adabu. Haya ni mavazi ambayo Mungu alisema, alipiga marufuku. Hiyo ni Biblia, naweza hubiriwa na mchungaji wako, maana akikwambia hiyo sadaka itaisha. Sisi hatuna haja na sadaka, tunakuambia ukweli, upokee ukatae, lakini huo ndio ukweli. Angalia, maandiko yanasema ni machukizo kwa Bwana. Mwili wa mwanamke ni mwili ambao unafaa usitiriwe. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Haya matendo haya ndio yamefanya leo dunia inapigwa na laana. Angalia, inafanya leo ndoa nyingi zinavunjika. Leo hakuna ndoa za halali kwa sababu ya mavazi kama haya. Hakuna mpango mzuri siku hizi katika ndoa kama zamani. Shida ni nini? Ni haya mavazi. Ndio Mungu ambaye anajua ya kesho, anajua maumbile ya mwanamke na anajua maumbile ya mwanaume, akawapangia mavazi. Sikiliza vile alisema kuhusu na mwanamke. Sikiliza.
Timotheo wa kwanza 2:9.
Alafu mkae hapo vizuri, kaeni pale chini. Kaeni chini. Sikiliza, soma andiko.
Timotheo wa kwanza 2:9.
Sikiliza vile Mungu alisema, wewe mwanamke nisikilize.
Haya inasema hivi.
Sikiliza vile Mungu anasema.
Vivyo hivyo, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Vivyo hivyo wavae mavazi ya kustiri uchi wajipambe kwa mavazi ya Uliwahi somewa hiyo andiko na pastor wako?
wao, kujistiri.
Unajua kuna mwingine anaangalia na macho, ala, hiyo ni Biblia. Na anaenda kwa kanisa na miniskirt, si ndio?
Ndio.
Anaingia na miniskirt kwa kanisa, alafu anaingia akikaa nguo inapanda juu, anafunika mapaja hiyo na Biblia, anaekelea juu ifunika aibu yake. Leo hamjaona vituko kanisani? Leo mwanamke akivaa mavazi ya kujistiri wanasema ni mshamba, si ndio?
Ndio.
Wameharibu kizazi na ati wanaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Wale ambao wataenda mbinguni lazima wao wamerekebishwa na Biblia. Biblia ndio njia pekee ya kukuonyesha wewe hii ni njia nzuri na hii ni mbaya, si ndio?
Ni mbaya, Ndio.
Kwani mnafikiria wale watakaoenda motoni watakuwa wamefanya nini? Si watakuwa wamekataa kweli ya Mungu ambayo iko kwenye maandiko?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwani Mungu atapeleka mwenye haki motoni?
Hapana.
Hapana. Wenye haki lazima waishi kulingana na haki ya Mungu ya maandiko.
Ya maandiko.
Na wale ambao wataenda motoni watakuwa wameishi kinyume na maandiko.
Na maandiko.
Kwa hivyo lazima tukue careful tunapoingia kwa ibada, tunapoingia kanisani, tunapoishi duniani, tuangalie kile ambacho kinaendelea duniani na kile ambacho kinafundishwa kanisani na kile ambacho tunafaa tuamini ndani ya ibada ni cha kweli. Kama si cha kweli, ujipange uanze kutoka kwa hiyo kanisa. Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 5. Angalia, Mungu anapeana warning ahead. Hata saa hii unasikia warning ahead, lakini bado unafanya moyo wako mgumu kama Farao. Tutaona mwisho wako. Soma andiko.
Wakorintho wa pili
13 mstari wake ni wa 5.
Inasema hivi.
Na iseme.
Inasema jijaribuni wenyewe.
Saa hii ni wakati wa kujijaribu. Jijaribuni wenyewe
kwamba umekuwa katika imani.
Uone kama uko katika imani ya kweli ama uko kwa imani ya Kanyari ama uko kwa imani ya Mackenzie ambaye bado hajafunuliwa. Si ndio?
Ndio.
Ni wakati wa kufanya nini?
Wa kujijaribu wenyewe.
Jijaribuni wenyewe
kwamba umekuwa katika imani.
Kama mko katika Maana kuna imani ya ya Lakini leo ukiuliza Wakristo hawajui hiyo imani ya Kristo inaamini nini na haifai kufanya nini, hawajui.
imani. Kristo kweli. Hawajui.
Ndio naona leo wanaenda kanisani wakiwa wamevaa mavazi ambayo haistahili, si ndio?
Ndio.
Unapata mtoto msichana amevaa longi, mama amevaa longi, baba amevaa longi. Sasa unashangaa mwanaume ni nani hapa? Wote wako na longi. Angalia watu wa Kanjo, ukienda kwa choo za Kanjo wako na akili kuliko Wakristo. Kwenye choo wamechora side ya wanaume, wamechora kama mwanaume, si ndio? Side ya mwanamke wamechora mwanamke amevaa rinda, amevaa nguo ya mwanamume, si ndio?
Ya mwanamke, Ndio.
Mavazi ya kikahaba, hii ni mavazi ya kikahaba, haifai. Yule ambaye anavaa mavazi haya ni mavazi ya shetani, yamebuniwa na shetani.
Na shetani.
Ndio naona Adamu baada ya kutenda dhambi walitafuta majani wakaanza kujifunika. Mungu alikubaliana na hiyo mavazi yao?
Hapana.
Hapana. Mungu aliwaambia wachinje kondoo, wavikwe mavazi mzuri ya kustiri uchi wao. Lakini leo mpaka ndani ya kanisa leo, hii ni kanisa la SDA, wanavaa miniskirt. Hii ni kikundi ambacho kinaitwa Pathfinder. Pathfinder, Pathfinder hii leo SDA. Woi, SDA ndio hawa nao. Mlifikiria hatutawafikia? Ndio hawa naye wamekaa mbele. Leo makanisa mingi asilimia yani 99 ni za shetani, maana zimekosa kuishi kulingana na ukweli wa Zinaishi kulingana na vile wao wanavyofikiri, si ndio?
Mungu. Wanavyofikiria, Ndio.
Wa SDA wa zamani hawakuwa wanavaa hivi. Hawa ndio wa SDA.com wa leo, kizazi kipya ndio wanavaa hivi. SDA wa zamani hata kushuka nywele alikuwa maana ni Mungu alikuwa amesema.
hawashuki,
So usome Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Angalia,
Sema hivi.
Hawakuwa wanashuka nywele, lakini angalia Pathfinder leo wanashuka nywele, wanavaa mavazi ya dunia leo. Angalia, na nitakustua SDA ambayo ilifaa tangaza nuru ulimwenguni imerudi Misri. Hiyo nitakusomea sasa hivi. Sikiliza. Leo SDA ya saa hii yenye mnajua, hii ni kanisa ambayo imerudi Misri, hakuna mahali inapeleka watu tena. Hii ni meli imetekwa, imevamiwa. Angalia. Na hii ni kuentertain ushoga duniani. Hizi. Ukiona mwanamume amevaa skirt, hiyo ni Ushoga direct.
Ni shoga.
Soma hiyo andiko.
Timotheo wa kwanza 2:9.
Sikiliza.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Mungu anasema vivyo hivyo wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
pamoja na adabu nzuri.
Na wanawake wakuwe na
Na adabu nzuri.
Wale wako na adabu.
Hai.
Waleo. Kwa hivyo mwanamke anafaa avae mavazi ya kustiri uchi wake na akuwe na alafu
Na adabu, na moyo wa kiasi,
na awe na moyo wa kiasi,
si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele.
ati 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 Mkristo wa kweli mwanamke hafai kufanya nini?
Kusuka nywele.
Lakini waleo wamefanya nini?
Wanasuka nywele.
Hiyo kesi mtatatuaje mbele za Mungu? Ama hiyo Biblia ni ya uongo? Hiyo kesi mtatatua aje? So unisaidie Petero, nafikiri ni wa kwanza. Angalia Petero wa kwanza nifikiri ni 3 mstari wake ni wa 3. Mungu ametoa maonyo leo kenye kimesababisha leo ulimwengu wetu biashara imekuwa mbaya, sijui kuna magonjwa yasiyotibika, ni kwa sababu ya watu wamekosa kuishi kulingana na mpango wa Mungu. Mungu anaachilia laana na mtalia, utashinda kwa maandamano kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kesho kwa maandamano, na hakuna kitu kitabadilika, maana mlimuacha Mungu. Mpaka ndani ya kanisa walimuacha Mungu, walirudi Misri, wameingiza mambo ya dunia kwa kanisa. Sikiliza.
Petero wa kwanza 3:3.
Soma.
Inasema hivi, kujipamba kwenu,
Mungu anaambia wanawake kujipamba kwenu
kusiwe kujipamba kwa nje,
kusiwe kujipamba kwa Soma.
nje. Yaani kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele.
ati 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 Lakini leo wanashuka nywele za farasi kwa kichwa, si ndio? Na nywele za maiti zinatoka India. Angalia Nywele.
mizimu.
Angalia nywele ambazo leo mnabandika kwa kichwa chenu ni nywele za farasi, ni nywele za Wahindi ambazo zimenyolewa zikatolewa kwa ibada ya miungu wao.
Mizimu.
Muhindi anapozaliwa haruhusiwi kukata nywele. Anaruhusiwa kukata nywele, yani Muhindi mwanamke anaruhusiwa kukata nywele wakati mpendwa wake amekufa. Kwa hivyo mpendwa wake anapokufa Wakati wanatoa hizo nywele wanaziofa kwa Mungu wao, kisha wanazitupa kwa bahari. Kuna mto wanazitupa. Alafu kuna Mkikuyu mjanja anazichukua, anazipiga pasi vizuri, anazilainisha, anaziweka kwa karatasi, wanazileta Kenya. Angalia, vitu vimetolewa yani vimetolewa ni sadaka imetolewa kwa sanamu. Nisaidie Wakorintho, nafikiri ni wa kwanza 10 mstari wake ni wa 20. Je, Mkristo anaruhusiwa kutumia vitu ambavyo vimetolewa sadaka kwa shetani? Anaruhusiwa? Angalia, Muhindi anaruhusiwa pia kunyoa nywele kuondoa lahana. Kwa hivyo anaondoa lahana kwa kukata nywele. Alafu Mkikuyu anakuchukulia wewe, wewe unachukua laana ya mtu unaweka kwa kichwa. Ndio unaona mtuliangi. Mkishuka hizo manywele atashindwa amegonga gonga kichwa, si ndio? Atuli na gonga gonga. Haya. Na akishuka aonani na maji, hiyo kichwa Aonani na maji.
ni chafu.
Nanuka kama kondoo.
Chafu kabisa.
Angalia. Mpaka ile siku ataenda kubomoa ndiye ataosha.
Ndio
Sikiliza. Ndio unaona mvua ikianza kama ameshuka hiyo nywele, anatafuta sehemu safe. Si ndio?
Ndio.
Maana mvua ikimnyeshea hivi kidogo, we ile harufu itatoka hapo. Soma andiko.
Wakorintho wa kwanza 10:20.
Sikiliza.
Inasema hivi.
Hey, sivyo,
sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka,
lakini vitu hivyo vitolewavyo kwa sadaka
wavitoa kwa mashetani.
Kwa hivyo vitu ambavyo vimetolewa sadaka kwa mashetani, maandiko yanasema haje, malizia.
Wala si kwa Mungu,
wala vijatolewa kwa Mungu.
Nami sipendi ninyi, nanyi sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
ati nehe Kwa hivyo Wakristo hawafai kutumia vitu vilivyotolewa sadaka kwa mashetani, Na hizo manywele zinatolewa kwa Mungu mwingine, wanatolea Wahindi wako na miungu yao, wanatolea miungu
kwa mashetani. yao ya mashetani.
Leo Wakristo wako makanisani, leo kuna madredi zimeokoka ndani ya kanisa, leo manywele zimeokoka zinaimba shangwe haleluya, ziko kwa makichwa. Ama hiyo praise and worship wako wangi wamefunga hizo manywele na zimetolewa sadaka kwa mashetani. Angalia, angalia, msomaji usiamke hapo, sikiliza, angalia, utasoma maandiko leo angalia, tulia tu kidogo. Mwanamke anafaa kuwe na nywele yake naturally. Wakorintho nafikiri ni wa pili ama ni wa kwanza 7 mstari wake ni wa 14. Sikiliza. Nywele zako naturally, enda uzitengeleze nywele zako. Lakini leo watu wamekataa maumbile ya Mungu, wamekataa nywele ya Mungu, wamesema hapana, Mungu ungenipatia nywele za white. Wanaweka nywele za white, anasema hizi za black zako Mungu sio mzuri. Leo wengine wanasema hapana, ungetengeleza zangu zikuwe za brown. Wanatafuta dye ya brown, wanapaka, wanamkosoa Mungu. Ni makosa. Tubu kama ulikuwa unafanya hizo vitu bure tu. Hiyo dhambi sijui utaepukaje siku ya mwisho, utaepukaje? Sikiliza, soma hiyo andiko.
Wakorintho wa kwanza 11:7.
Sikiliza.
Kwa maana kweli,
Sio hiyo, soma 14 hapo hapo.
14 inasema, Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba,
Sikiliza. hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba
mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake,
mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake,
lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu,
lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu
ni fahari kwake.
Maandiko imesema aongeze nywele?
Hapana.
Imesema akiwa na nywele ndefu.
zake Ndefu.
Kwa hivyo nywele zako mwanamke unazitengeneza vizuri, unazirudisha si ndio?
nyuma, Ndio.
Hiyo ndio urembo wako ambao Mungu amekubariki nao. Lakini wengine wanasema hapana, wamemsikiliza shetani, ametengeneza nywele zingine huko, wanasikiliza
shetani.
Leo wanasema wewe Mungu haukujua, ungenipatia midomo yangu ikuwe ya brown. Leo wanapaka lipstick, si ndio?
Ndio.
Anamkosoa Mungu, ulinipatia midomo mieusi, mimi nataka ikuwe ya brown. Leo naona mtu anatembea kwa njia, unaweza fikiria yeye ni vampire, anakunywa damu za watu, midomo meupe ni red red kabisa. Angalia, wanapaka leo paka wanja usoni. Leo hujaona wanawake wenye wanajibadilisha rangi. Angalia, sijui ni 12:7 kitabu cha Ayubu. Hebu angalia.
Tuanze na Yeremia 4.
Sikiliza.
31.
Sikiliza.
30 inasema hivi.
Soma.
Nawe utakapotekwa,
Sikiliza, nawe mwanamke utakapotekwa Utafanyaje?
utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu.
Sio ni siku ya Valentine?
Ndio.
Wanavaa mavazi Mungu anasema ujapovikwa mavazi ujapovaa mavazi ya Valentine, si ndio?
mekundu. mekundu, Ndio. Ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
Ujapojipamba mapambo ya nini?
Ya dhahabu.
Alafu
ujapojitia wanja machoni, ujapojitia wanja machoni,
ati si ndio leo wanawake wanajipaka wanja?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Unaweza fikiria amejipaka vumbi. Unaweza fikiria ni vumbi. Alikuwa mweusi lakini akipaka hivi vumbi ya brown anakuwa mweupe. Soma.
Unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Mungu anasema unajifanya mzuri kuwa bure tu.
Wapenzi wako wanakudharau,
Wanakudharau, ndio naona wanakuchezea.
Wanakutafuta roho yako.
Baki na tangaza. Tangaza utukufu wa Mungu kwa urembo wako naturally. Lakini usitafute mwingine atati makeup, ati nimeenda nimetafuta. Wewe angalia hizo vitu zinaleta laana ya Mungu duniani. Ndio naona leo wanawake wengi hawaoleki, na wanapooleka bado ndoa yenyewe ni shida, maana Mungu haambatani nao. Walishafanya mkataba na vitu vya mashetani, vitu vya vitolewavyo sadaka kwa mashetani. Leo ukitaka kuokoa maisha yako, mtafute Mungu na uishi kulingana na vile alivyosema. Sikiliza, soma. Zebra ukienda msituni anakuwa mrembo, ako na rangi yake ya white na black, lakini hakuna siku utapata amegeuza, anasema hapana, sitaki hii ya black, nataka nikuwe ya brown. Leo wanyama wameshinda wanadamu akili. Kwa hivyo Mungu anasema mjifundishe kwa wanyama. Umepata? Angalia leo wanyama.
Sema hivi.
Sikiliza. Job 12 verse 7 inasemaje?
Lakini sasa waulizeni hao wanyama.
Mungu anawatuma wanadamu leo waende waulize nini?
Hao wanyama.
Ende waulize wanyama.
Nao watawafundisha.
Mjifundishe kwa hao wanyama.
Wanyama.
Ukipata mnyama amebadilisha kala yake, hata wewe kuja ubadili.
Ubadilishe.
Si Mungu amesema?
Ndio.
Na hiyo ndio ukweli ambao leo watu hawataki kusikia. Tunaingilia, unaingilia watu, unaingilia. Kwani kuna mnyama amebadilisha kweli ama ni watu?
Ni watu.
Si hao watu ndio lazima wahubiriwe?
Ndio.
Na Mungu anasema haje? Nisaidie kitabu cha Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza. Angalia, angalia. Wale ambao wamebadilisha na wale ambao wamefanya laana ya Mungu ikae duniani, itavune jamii, itavune watoto, wamama, wazee, ni wale wanaokaa duniani. Na wengi wao wanajiita Wakristo wanaoshiriki ndani ya ndani ya lakini wanaenda kwa makanisa kwa ajili ya kujionyesha.
ibada, makanisa,
Leo watu wengi wanaenda kanisani ili watengeneze urafiki, wakati atakapokufa azikwe na lakini haendi kanisani kwa kutafuta Leo wanaenda kanisani kwa sababu ya vyama, urafiki.
kanisa, ukweli.
Wengine wanaenda kanisani kwa sababu ya kuombewa, kufanyiwa miujiza, come expecting miracle. Leo lakini tunafaa tuingie kanisani, kanisa tubadilishe tabia zetu za nje. Kanisa itufundishe kuishi kama Mungu alivyosema katika maandiko. Lakini kanisa za leo hazina haja na hiyo. Iko na haja na sadaka yako. Toa utabarikiwa, ndio injili ya leo. Na kutabiria utaendesha muso, utapokea makonteina kutoka China. Somebody say kacha.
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 Leo injili ya leo. Benny Hinn alikuja Kenya.
Ndio.
Alikuwa anafundisha watu ukweli?
Hapana.
Ulikuwa unamwangalia kwa Citizen?
Ndio.
Alikuwa anafundisha watu ukweli?
Hapana.
Si alikuwa anaangusha watu?
Ndio.
Paka Ng'ang'a akasema mimi ndio kamanda, sikuanguka. Si walikuwa wanatangaza?
Ndio.
Ati Ezekieli amefanya nini?
Ameanguka.
Lakini Ng'ang'a Kwa hivyo walienda kuona vile huyo nabii anaangusha Hawakuenda kujifundisha ukweli, si ndio?
hajaanguka. watu. Ndio.
Alafu nimekupa andiko gani? Sikiliza.
Isaya 58 mstari wake ni wa kwanza.
Kwa hivyo Mungu anasema tuwahubirie watu. Soma.
Inasema hivi.
Hey,
piga kelele usiache.
Si ndio tunapiga saa hii?
Ndio.
Si hata kuna mwingine alisema wewe wacha kupigia watu kelele, wacha kuingilia imani ya watu. Nani amesema tupige kelele? Rudia andiko.
Inasema hivi.
Sikiliza.
Piga kelele usiache.
Na hatutawacha. Soma.
Paza sauti yako kama tarubeta.
Tutapasa hata kesho. Soma.
Wahubiri watu wangu kosa lao.
Si ndio tunahubiri makosa?
Ndio.
Si ni makosa?
Ndio.
Si manywele ni makosa?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Si kuweka makucha ni makosa?
Ndio.
Si ni makosa hii?
Naam.
Anaweka makucha, ameweka rangi ya red. Amesema hii makucha yako Mungu sitaki, ungenitengeneza nikiwa na kara za red ama za brown, si ndio?
Ndio.
Angalia. Leo anaongeza paka makucha, ana kama sokwe. Angalia. Na makucha aweze fua nguo, makucha imekuwa mrefu. Ameongeza, sitaki kuharibu makucha yangu leo. Wasichana wa leo, makucha yangu ni expensive, nimenunua, angalia. Wewe, Mungu akubaliane na hayo. Kubali natural beauty yako, makucha yako kubaliana nayo. Kwa hiyo hayo ndio makosa ambayo tunahubiria watu. Sikiliza, wahubirie watu wangu kosa lao.
Inasema wahubirie watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Lazima watu wahubiriwe dhambi zao.
Dhambi zao.
Kwa hivyo wale ambao wanajiita wahubiri wanafaa wahubirie watu makosa yao.
Makosa yao.
Kama kanisa yako haikuambii makosa yako, wewe, hiyo ni kanisa ya shetani. Hiyo nakwambia na mapema. Kanisa yako kama haikuambii kuvaa longi ni mbaya, haikuambii mavazi mazuri ni haya, haikuambii, hiyo ni kanisa hufai kukaa hapo. Maana hiyo kanisa haijali maisha yako ya kiroho ya kesho. Yeye anajali Anakuacha unaendelea kukuja na longi, si ndio?
sadaka. Ndio.
Maana anangojea tu utoe
sadaka.
Wahubiri wa kweli wanahubiria watu makosa
yao
na wafichangi hata neno moja. Yeremia 26 mstari wake ni wa 2. Alafu andae nabii wa uongo hapo wekelee. Usikuwe na haraka ya kwenda. Si ndio wameniona leo? Kwani tumewahi na wewe? Usikuwe na haraka. Angalia. Na kwako ni hapa karibu. So simame dakika 5. Nikuonyeshe manabii wa uongo hapa leo. Tunawafunua. Si Mungu amesema tuwahubirie watu makosa yao? Si lazima tuonyeshe makosa?
Ndio.
Maana haturopoki, hatuongei vitu ambavyo havina ushahidi. Unaona ni kama tumerukwa na kichwa. Si unaona tuko live, watu wanafuatilia. Ulimwengu mzima wanafuatilia. Maana ukweli lazima uhubiriwe ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima.
Sikiliza, soma hiyo andiko.
Yeremia.
Yeremia 26 mstari wake ni wa 2.
Inasema hivi.
Soma.
Bwana anasema hivi.
Sikiliza vile Bwana anasema.
Simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana.
Na leo tumesimama katika soko, si ndio?
Ndio.
Soma.
Useme na miji yote ya Yuda.
Na leo tunasema na mji wa Mulika. Soma.
Wanjao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
Si hao watu wa Mulika wanasema ni Wakristo wanaabudu Mungu?
Ndio.
Soma.
Sema nao maneno yote ninayokuamuru.
Mungu anasema tuseme nini?
Maneno yote anayotuamuru.
Kwa hivyo mhubiri wa kweli hafai kuficha neno Tuseme maneno
lolote. yote aliyotuamuru na kuambia.
Soma.
Usizuie hata neno moja.
Tuzuie?
Hapana.
Kama ulikuwa unangojea tuzuie neno moja hapa, hiyo sahau. Hapa
tunafunua.
Tunasema ili tusikosane na Maana ametutuma tufunue.
ukweli Mungu. Tufunue.
Sasa usipoambiwa makosa utajuaje? Najua leo wachungaji wa leo ndani ya makanisa wanasema wacha dhambi, wacha dhambi mpokee Yesu, lakini hawahubiriangi hao washirika dhambi ni nini? Ni dhambi gani hiyo ambayo inafaa kuwa hawahubiriangi? Wacha dhambi mpendwa, na Yesu atakuwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yako, lakini hakuambiangi hiyo dhambi ni nini. Hapa tunakuambia Biblia ikisema wacha uzinzi, tunakuambia uzinzi ni Ikisema wacha wizi, tunasema uwizi ni Hatuwezi tukaficha.
mbaya. mbaya.
Angalia Timotheo wa pili 3 mstari wake ni wa 19. Na hiyo ndio kazi ya Biblia. Kazi ya Biblia ni kufunua dhambi.
Inasema hivi.
Na Biblia inapofunua dhambi haimaanishi ya kwamba Mungu anawachukia, hapana. Bali Mungu anapenda mwenye dhambi, lakini anachukia dhambi. Ndio naona akamtoa mwanawe hamuokoe mwenye dhambi. Mwenye dhambi aachane na dhambi. Maana Mungu alichukia dhambi iliyoambatana ama iliyomnasa wanadamu. Kwa hivyo Biblia inapofunua dhambi haimaanishi ya kwamba inakuchukia. Unajua kuna mwingine dhambi yake kitajwa anakasirika. Anaanza kusema na huyo sio pastor wangu, namsikiliza kwa nini? Anaenda kwake. Utachomeka wewe. Dhambi yake inapotajwa anaanza kukasirika.
Kukasirika.
Mwingine anaanza kusema wewe wacha kuingilia imani yangu. Sisi hatuna chuki na mtu, lakini tuko na chuki na dhambi. Maana dhambi hiyo unapoendelea kuifanya mwishowe ni moto wa jehanamu.
Wa jehanamu.
Sikiliza, Biblia inasema haje? Soma.
Inasema hivi.
Collins utamsaidia hizo video ndio nataka sasa hivi. Soma andiko.
Timotheo wa pili 3 mstari wake ni wa 16.
3 mstari wa 16. Soma.
Inasema hivi. Kila andiko lenye pumzi ya Kristo,
Kila andiko lenye pumzi ya nani?
ya Mungu, Ya Mungu.
Kila
andiko lenye pumzi ya Mungu
kuanzia Genesis to Revelation ni maandiko.
Ndio.
Kwa hivyo maandiko ni pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Sio pumzi ya mwanadamu
iliyoandikwa.
Ni pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho.
Si ndio tunafanya hapa?
Ndio.
Lafaa kufundisha alafu
watu, na kuwaonya watu makosa yao.
Na maandiko haya yanafaa yatumike kuwaonyesha makosa yao.
Na kwa kuwaongoza,
Na pia yanafaa yawaongoze,
na kwa kuwaadibisha katika haki,
na kwa kuwadhibitisha ama kuwalainisha ama kuwaimarisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
Ili mtu wa Mungu afanye nini?
Awe kamili, kamili, kamili.
Awe awe Kwa hivyo Mkristo kamili amekubali kulainishwa na amekubali kukemewa dhambi Lakini yule ambaye hataki kukemewa, huyo bado yuko kwenye dhambi zake na ni mnafiki, si ndio?
maandiko zake. Ndio.
Huyo ni wa shetani na ni muongo. Ukiona dhambi inatajwa kabisa alafu unakasirika, wewe chungo, unaweza kuwa wewe ni mfuasi wa shetani. Maana wana wa Mungu wa kweli waliokombolewa msalabani wanafaa wachukie dhambi kama Kristo alivyochukia dhambi, lakini hawafai kutolerate kusema hapana, waachana na mtu kama alivyo. Si Wakristo wa leo ndio wanasema hivyo?
Ndio.
Waachana na wao wakae hivyo, Mungu mwenyewe atajua vile atawafanya siku ya mwisho. Si hivyo ndio wanajificha kwa hiyo kichaka?
Ndio.
Atuachana na yeye mwenyewe atajuana na Si ndio?
Mungu. Ndio.
Wanajificha kwa hiyo kichaka. Lakini maandiko yamesema haje? Maandiko yanafaa yawakemee dhambi
zake.
Maana siku ya mwisho hautasimama useme Mungu nipatie muda nirekebishe. Saa hii maandiko yanapokukosoa ndio kuna muda wa kurekebisha.
Wa kurekebisha.
Na tena usipoambiwa makosa yako utajuaje? Si lazima uambiwe ndio ujue?
Ndio.
Tena lazima uambiwe ndio utakapoenda kwenye hukumu usiseme sikusikia, si ndio?
Ndio.
Si tunajua sote ya kwamba kuna siku ya hukumu.
Ndio.
Tunaamini ya kwamba kuna siku ya hukumu.
Naam.
Si ndio?
Ndio.
Si wote tunakubali?
Naam.
Sasa hiyo siku ya hukumu ni nini kitakacho kutumika kukuhukumu? Ni nini? Umewahi jiuliza hivyo? Katika hukumu ya Mungu kile kitu ambacho kitatumika ni Biblia. Mungu ameweka ukweli wake. Siku ya hukumu anaangalia, je, uliishi kulingana na ukweli? Kama uliishi kulingana na ukweli, mbingu ni yako. Kama hukuishi kulingana na ukweli, kuanzia Genesis mpaka Revelation, haukujua jumbe ambazo Mungu ameweka kwenye maandiko, haukujua ama ulijua ukaignore, moto wa jehanamu unakungojea. Sikiliza. Angalia, angalia. Angalia, angalia. Kwa hivyo makanisa mengi ya leo yametekwa, yamenaswa na wana habari. Nisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni wa 28. Angalia 20:28.
20:28.
Nasema haje?
Inasema hivi.
Soma.
Jituzeni nafsi zenu.
Kanisa lazima lijitunze nafsi zao.
Na lile kundi lote nalo.
Na viongozi lazima watunze kundi lote, yani kanisa.
Ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi.
Soma.
Ndani yake.
Alafu
mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Twende.
Najua mimi ya kuwa, baada ya kuondoka kwangu,
Najua ya kuwa viongozi wa kanisa la kwanza la mitume wanasema baada ya kuondoka kwao,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Ati nini?
Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Mbwa mwitu wakali wataingia ndani ya Nao
kanisa. wasilihurumie kundi.
Kwa hivyo hiyo ni unabii ilitabiriwa ndani ya maandiko. Kanisa litavamiwa.
Litavamiwa.
Mbwa mwitu wakali wataingia
Wataingia katika kanisa.
Wasihurumie nini?
Kundi.
Lakini leo ukienda uulize Mkristo mbwa mwitu ni nani, atakuuliza, atakwambia?
Hawezi.
Hawajui. Ukiuliza mitume wanasema kanisa litavamiwa na mbwa mwitu.
Na mbwa mwitu.
Haya, Yesu naye atuambie. Mathayo 7 mstari wake ni wa 13.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Soma 15.
15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo.
Jihadharini. Yesu naye anasema jihadharini na manabii Watu
Wa uongo. wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo.
Wanavaa mavazi ya nini?
Ya kondoo.
Wanavaa mavazi ya nini?
Ya kondoo.
Na Paulo akasema mbwa mwitu Kwa hivyo mbwa mwitu wakali wanakuja wakiwa wamevaa mavazi ya nini?
wakali. Ya kondoo.
Wanafanana na kondoo, lakini ndani wao sio,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ni mbwa mwitu Ni Wakristo wangapi wataona mbwa mwitu?
wakali.
Ni wachache
walio na ukweli.
Angalia leo Wakristo wengi ndani ya madhehebu hawajaona mbwa mwitu. Wao wameona kondoo, lakini hawajaona kwa ndani ni nani anawaongoza. Kwa mfano kama huyu, hebu weka sauti. Tumeanza kuchambua sasa. Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, tayari wameingia. Wa kwanza ndio huyu. Sikiliza Kenya na sikiliza. Sikiliza Kenya anafanya. Huyu ni mmoja. Maandiko yamesema lazima tuwafunue.
Tuwafunue.
Kaa ready. Kaa stand by kusikiliza. Ulifikiria mbwa mwitu wakali ni mbwa zenye zitatoka msituni huko ziingie kanisani? Hapana. Ni mapo. Haya, simamisha kwanza. Soma 24 hapo.
24 inasema, Kwa maana watatokea makristo uongo manabii wa uongo, watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
sikiliza. na nao Kwa hivyo manabii wa uongo watapoteza Wakristo Haya, wekelea huyu tuanze.
wengi.
I don't either.
Mbona haionekani?
But when the Lord talks to me, I obey him. It's just that simple. There's nothing more to it.
Na mkue macho hapo. Sikiliza. Angalia, manabii wa uongo leo wako kanisani na Wakristo hawana habari. Wako tu pale, dombolo ya Yesu, bendera yake Yesu sasa inapepea, bendera yake Yesu lakini hawajui ya kwamba wako na mbwa mwitu ako ndani yao, amevaa mavazi ya kondoo.
sasa,
Wanafikiria kwamba wako na kondoo, kumbe ni mbwa mwitu wakali wako hapo ndani. Angalia, na kuonyesha leo mbwa mwitu wakali wanafanya nini. Tumeelewa ya kwamba wanafunzi wa Kristo kenye wanafanya kwa ibada lazima kiwe
kimeandikwa,
si ndio? Kwa hivyo kanisa lazima liishi kulingana na ukweli wa Kristo aliyopatiana.
Aliyopatiana.
Tukipata ukweli ama tukipata chochote kinafanyika kwa nyumba ya ibada na akijaandikwa, hiyo ni kanisa la Si ndio tumeanza?
uongo.
Wekelea hii sasa. Wekelea. Huyu anaitwa Benny Hinn, the mighty prophet. Juzi alikuwa Uganda. Sikiliza Kenya anafanya.
Are you ready, guys? Fire! Take it! Take it! Take it! Take it! Take it! Join hands quick. Join hands, I said, quick. Take the anointing! Marakate pialva kanti mante remo.
Weka pause. Angalia. Ako kwa ibada. Ako kwa nini?
Kwa
Ako kwa ibada. Anaambia watu take it. Take it. Watu
wanaanguka.
Wako kwa
Wako kwa kanisa.
Akiwaambia take it, wanafanya nini?
Wanaanguka.
Anawaambia receive the Holy Ghost, wanafanya nini?
Wanaanguka.
Sasa nataka tuangalie, ndio tumeanza. Hii kanisa ni la kweli. Ndio tumefanya nini?
Tumeanza.
Ni wapi kwenye maandiko Roho Mtakatifu aliyaiangusha mtu? Wewe Benny Hinn. Tukipata maandiko yanakubaliana na kitendo hiki ndani ya ibada yake itakuwa ni ya
kweli.
Lakini kama kuanguka huku hakupatikani kwa maandiko, hii itakuwa ni kanisa la Ulie, uruke juu, ukasirike, itakuwa ni la Maana kitendo ndani ya kanisa lazima kitoke katika
uongo. Ni la uongo. maandiko.
Si anaangusha watu?
Naam.
Anaangusha nini?
Watu.
Anawaambia receive,
wanaanguka.
Na huyo roho anawaangusha bila huruma. Angalia.
Angalia.
Take it! Take it! Take it! Take it!
Wanavunja viti.
Join hands quick. Join hands, I said, quick. Take the anointing!
Na hii nguvu yake imekaa kwa koti. Akikufanyia koti hivi, wewe umeisha.
Arakate pialba kanti ante remo.
Hatari sana.
Angalia. Nguvu ya Mungu haikaangi kwa koti. My friend, leo nguvu ya manabii wa uongo inakaa kwa pete, kwa vitambaa, si ndio?
Ndio.
Akifanya kitambaa hivi, mwanangu anasema ni Roho Mtakatifu.
Wanaanguka.
Amefanya nini?
Amewaangusha.
Wacha tuulize Roho Mtakatifu, kwani ni mteja Roho Mtakatifu? Hatuwezi tukamuuliza? Si lazima tumuulize kwa maandiko.
Tuulize.
Si Yesu aliambia wanafunzi wake mtapokea Roho Mtakatifu?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Tunataka tuulize, walipopokea Roho Mtakatifu walianguka kama hawa? Sikiliza, tukipata wanafunzi hawakuanguka tutajua huyu ni Hivyo ndio tunatafuta ukweli.
Ni Mungu.
Ulifikiria utaenda kutafuta profesa akwambie ukweli? Ukweli ni kuchukua Biblia, kenye kimeandikwa ndio tunafaa tufate.
Ndio.
Kama hii haijaandikwa, waachana nayo, nakwambia na mapema. Soma Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hivi.
Siku hiyo ilipofika iliitwa siku ya Pentekoste. Sikiliza, baada ya Yesu kwenda mbinguni, wanafunzi walikuwa pamoja wote. Soma.
Inasema hivi. Hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja.
Wanafunzi walikuwa wameketi mahali pamoja.
Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliomo wameketi.
alafu Alafu
kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
teremka Soma.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Ati wote
wakajazwa Roho Mtakatifu.
Ati wote
wakajazwa Roho Mtakatifu.
Hawa wale wanasema wamejazwa Wanafunzi wakajazwa Makanisani za leo wanajazwa Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Wanafunzi walijazwa Kwa Benny Hinn,
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Kwa wanafunzi Kwa Benny Hinn, Kwa wanafunzi Wakajaa, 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 Haya, soma verse 14.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Wakajazwa, wakajazwa, wakajazwa.
Walipojazwa nini iliendelea?
Inasema hivi mstari wa 14.
Sikiliza wewe. Soma.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11.
Walipojazwa Petro alisimama pamoja na wale Petro akasimama pamoja na wale Lakini leo hao wakijazwa wanaangukia
11. 11. Wanaangukia vitu, wanavunja.
Leo wakijazwa wanafanya nini?
Wanaanguka.
Wanafanya nini?
Wanaanguka.
Mitume
walisimama.
Hawa Mitume Hawa Mitume
wanaanguka. walisimama. wanaanguka. walisimama.
Wacha tutafute shahidi ya pili. Nisaidie kitabu cha Ezekieli 2 mstari wake ni wa kwanza.
Ezekieli 2 mstari wake wa kwanza.
Wewe nisikilize, nisikilize, nisikilize. Angalia. Unaweza pata point yenye inaweza kukusaidia. Nisikilize. Angalia. Sasa roho aliwaangusha hawa mitume, roho alifanyaje? Aliwasimamia, Tunaweza sema ni roho mmoja ule?
Aliwasimamisha. Hapana.
Wacha tutafute ushahidi mwingine. Soma hiyo Matendo, soma Ezekieli.
Ezekieli 2:2.
Sikiliza.
Inasema hivi.
Ezekieli nabii naye atuambie.
Naye aliposema nami,
Wakati Bwana alisema na Ezekieli,
roho ikaniingia, akanisimamisha.
roho akamwingia, Ezekieli anasema aje?
Roho ikaniingia, ikanisimamisha.
Alafu Ezekieli wa Biblia alifanyaje?
Roho ilimwingia, ikanisimamisha.
Alafu Ezekieli wa Mavueni leo anafanya nini?
Anaangusha watu.
Ezekieli wa Biblia,
Ai, roho ilimsimamisha.
Ezekieli wa Mavueni Wa Biblia,
Anaangusha watu. Roho ilimsimamisha.
Benny Hinn
Anaangusha watu.
Ezekieli wa Mavueni Ezekieli wa Biblia.
Anaangusha watu. Roho ilimsimamisha.
Sasa huyu roho ambaye anawaangusha mlimtoa wapi? Maana hapatikani kwa Biblia.
Kwa Biblia.
Huyu ni roho wa mapepo. Marko 9 mstari wake ni wa 17. Angalia. Ndio naona wakati kwaya inaanza kuimba, angalia, ama tusikilize kwanza alafu niongee. Soma hiyo kwanza, hiyo andiko, sikiliza.
Marko 9 mstari wake ni wa 17.
9 na Sikiliza.
Inasema hivi, Mtu mmoja katika mkutano akamjibu.
Wakati Yesu ako hai duniani, kuna mtu alimletea mtoto wake, akamjibu akamwambia Yesu,
Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
nimekuletea mwanangu kwako wewe Yesu.
Ana pepo bubu.
Huyu mwanangu ako na pepo Ako na pepo Weka hiyo kwa akili.
bubu. bubu.
Ako na pepo Soma.
bubu. Na kila mpagapo,
na kila pepo huyu anapomwingia Ati huyo pepo anafanyaje?
umwaga chini. Anamwaga chini.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, nani anaangusha?
Ni pepo anaangusha watu.
Tumeona Roho wa Mungu anafanyaje?
Anasimamisha watu.
Manabii walifanyaje?
Walisimamishwa na Roho wa Mungu.
Mitume walifanyaje?
Walisimamishwa na Roho wa Mungu.
Lakini pepo bubu anafanyaje?
Anaangusha watu.
Na leo makanisani wanafanyaje?
Wanaangushwa.
Kwa hivyo walienda kwa shetani wakapokea nguvu.
Nguvu.
Ndio naona zinakaa kwa pete, kwa vitambaa, kwa mafuta,
kwa mafuta, kwa maji.
Hiyo ndio ukweli. Hiyo ndio ukweli. Sikiliza, hebu wekelea kwanza tuoneone.
With Jesus. Now, we are supposed to eat the bread, but they're going to eat special bread before they eat this. If Jesus can turn water into wine, fish into his body, huh?
Haya, nilikuwa nataka kwanza ya kuangusha. Kwa nataka kwanza ya kuangusha ndio tukuje kwa hii. Sikiliza.
Fire! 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 Fire!
Hebu tafuta ingine. Akisema fire watu
wanaanguka.
Akisema fire watu
wanaanguka.
Haya, sikiliza, ona ingine ndio hii sasa. Nguvu zao zinakaa wapi? Angalia, angalia na ukae macho. Sikiliza, watu wamejaa. Wakisikia Pastor Kanyari amekuja ama Ng'ang'a ama Ezekiel, wanajaa. Sikiliza. Wanakuja wanajaa. Kama ingekuwa ni Ng'ang'a kwa hapa, watu wangejaa hapa nakwambia.
Ni ukweli.
Lakini kwa sababu ni ukweli na ubiri, wanaona ni wachache. Maana watu wamezoea uongo. Sikiliza. Pastor ndio huyu anashuka, nabii wa Mungu anashuka, watu wamekuja kumwangalia. Wagonjwa wanaletwa. Viwete wanapelekwa. Watu wamekimbia kwake waweze kupata miujiza, wapate uponyaji. Haya, sikiliza. Cha ajabu, sikiliza. Jamaa anang'ang'ana hata kama ni kiwete afikie nabii. Sikiliza. Anafanya aje? Najua sijaona. Anafanya nini?
Karate.
Angalia, akuguzi. Nguvu yake iko wapi?
Kwa mguu.
Nguvu yake iko wapi?
Kwa mguu.
Pastor Karate huyo. Cheki. Angalia. Haya, weka pause. Nguvu ya Mungu haikaangi kwa kitambaa wala haikai kwa pete. Angalia. Yesu alipokea Roho Mtakatifu, si ndio?
Ndio.
Huyo Roho Mtakatifu alitoka wapi? Nisaidie kitabu cha Mathayo 3 mstari wake ni wa 16.
Mathayo 3 mstari wake ni wa 16.
Sikiliza.
Maandiko yanasema hivi.
Naisema.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa.
Kama kuna mtu anapinga kuja kalia hapo, tuambie hiyo ni uongo na atoe andiko Roho
aliangusha watu.
Mimi niko tayari kuangushwa kama tutapatana na hiyo Kama hakuna wanyamaze kimya.
andiko.
Soma hiyo andiko.
Inasema hivi.
Hey.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu baada ya kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
mara akapanda kutoka majini, na tazama,
na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu.
mbingu zikamfunukia, Akaona nini?
Roho wa Mungu.
Akaona nini?
Roho wa Mungu.
Ehe.
Akishuka kama ua akija juu yake mbinguni.
kutoka, kutoka Kwa hivyo nguvu za Mungu zinatoka wapi?
Mbinguni.
Zinatoka wapi?
Mbinguni.
Zinakuja kufanya kazi maalum, si ndio?
Ndio.
Hazikaangi kwa pete ati zingojee siku ya Sunday ndio ziangushe watu. Hazikaangi kwa vitambaa ati ndio wakikufanyia hivi zinatoka. Hapana.
Ndio.
Zenye zinatoka kwa vitambaa na kwa pete, hizo ni vitambaa na pete wamepewa kutoka Nigeria, Zimefanyiwa matambiko na nguvu za shetani, Si ndio?
Za mapepo. Ndio.
Maana shetani naye ako na nguvu zake, si ndio?
Ndio.
Wakati Mungu amemwambia Musa, tupa fimbo yako chini, maana Farao alikuwa amekataa wana wa Israeli Mungu alifanya ishara katika nchi ya Misri.
watoke.
Mungu akamwambia Musa, tupa fimbo yako chini, naye itakuwa nyoka. Fimbo yake alipotupa chini ikawa Farao alipoona hakustuka, akaita waganga wake, nao wakatupa fimbo zao chini, zikawa Swali, muujiza wa kweli ulikuwa ni gani kati ya Musa na ya Farao?
Ikawa nyoka. Zikawa nyoka. Ulikuwa wa Musa.
Lakini miujiza hiyo yote ilifanana.
Ilifanana.
Kwa hivyo usiamini miujiza unapoenda wapi? Kanisani.
Kanisani.
Amini ukweli.
Amini ukweli.
Maana miujiza haiokoi. Ukweli ndio itafanya nini?
Itaokoa.
Lakini leo Wakristo wengi wanaenda kwa Ezekieli Mombasa kutafuta nini?
Miujiza. Miujiza.
Hawaendi kutafuta nini?
Ukweli.
Lakini maandiko yanasema tutafute nini?
Ukweli.
Tusitafute nini?
Miujiza.
Leo Wakristo wamedanganyika. Ayeyeyeyeye. Unajua nabii wetu anaangusha watu, ako na nguvu. Akiona pasta wake angushi watu, anatafuta pasta mwingine mwenye nguvu. Leo wanabadilisha kama nguo siku hizi Wakristo wa leo.
uko Mombasa
Ati huyu hana nguvu, wanaangusha. Angalia. Leo wakiingia kwa ibada wanaanza kusema Roho wa Mungu shuka hapa tuombe. Roho wa Mungu shuka hapa tuombe. Walikuwa wanaita roho wa nani?
Wa Mungu.
Huyo roho akishuka anashukanga na fujo. Anaangusha wamama, maasha ndio wanakuwa standby. Wanakuwa na maleso. Maana huyo roho ana adabu, ataangusha wamama. Lazima maasha wakuwe tayari kuwafunika aibu za kina mama. Roho Mtakatifu ameshuka, anainua miguu ya kina mama, anagonganisha watu kwa ukuta vichwa. Maasha wanakuwa na kazi. Roho wa Mungu katika Biblia aliposhuka hajawahi fanya sarakasi kama hiyo. Huyo ni roho wa shetani.
Wa shetani.
Ni roho wa shetani.
Wa shetani.
Ndiye anafanya hiyo kazi.
Wengine wanavunjika miguu na mikono.
Si ndio? Alafu anasema, si alikuwa anasema roho wa Mungu shuka?
Ndio.
Na roho anaposhuka amemwangusha, baadaye anaanza kusema pepo toka. Pepo toka ndani ya huyu mtu, toka. Toka.
Stoki.
Toka.
Stoki.
Toka.
Stoki.
Naona wanaanza kupigana na wengine. So utafute video moja. Wewe, mbona umelala? Angalia. Angalia. Alikuwa anasema ni roho wa Mungu alishuka
akawaangusha.
Sasa aligeuka lini akawa pepo tena? Ndio mnaanza kumwombea, atuacha tumuombee. Toka. Alafu akiwaangusha huyo roho anawafanya wanakuwa wateja, hawajielewi. Ukimuita mama Shiko hajielewi. Ni mteja, ni mteja. Huyo roho akimshika ni mteja, ni mteja, hajielewi. Mpaka dakika kadhaa basi ndiye atatulia, atarudi kwa form. Roho wa Mungu aliposhuka Hajawahi ondoka, hajawahi acha kanisa la Mungu ati ndio akuje ama akujenge kila Jumapili.
Kikuyu ni rwariogo.
Maana kila Jumapili ndio watu sasa wanaanza kusema Roho wa Mungu shuka hapa tuombe. Kila Jumapili msomaji, kila nini?
Kila Sunday.
Kila Sunday ndio wanaitisha huyo roho. Hizo siku zingine hawamtakangi.
Akuangi.
Na akuangi. Hiyo Sunday akikuja
anawaangusha.
Mande mama ako sawa kwa soko, anapiga kelele, anauza nyanya, lakini ngoja Sunday atamwangusha, atampeleka miereka. Wewe angalia, sikiliza, ninapokaribia kumaliza hizi video usiweke haraka haraka, tumalize. Sikiliza watu waone. Kwa hivyo ibada za uongo leo zimeingia katika makanisa. Watu leo wamemkubali kusikiliza shetani, hawajakubali kusikiliza Mungu, na hiyo ndio itafanya watu wengi waende motoni wakiwa kwa nyumba za ibada, wakiwa wanajiita Wakristo, lakini hawataona bingu.
Fire! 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 Moto! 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 Fire! Sema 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 fire! Roho ya utasa. Kunja ndio hiyo. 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 Fungua. Toa utasa. Toa hiyo umeweka kwa tumbo. Toa haraka. Toa, unaona huyo amekamata tumbo. Ndio unaona akienda kwa
Angalia, leo mapasta peke yake ndio wanaruhusiwa kudaradara wanawake wa wenyewe.
Lakini kama ingekuwa ni mzee mwingine anafanya hivi, ona fikiria mzee wake angemchukulia aje huyo jamaa. Lakini pastor walitafuta ujanja wa kushikashika wanawake wenyewe wakisema wanatoa mapepo.
Wenyewe. Ndio.
Kwani Yesu aliwahi fanya hivi akitoa watu mapepo?
Hakuna mali Yesu alifanya.
Hii staili yao ni gani? Wekelea.
Daktari wanasema ako sawa, lakini akikuja hapati. Toa utasa. Roho ya utasa, I command you now, na uchawi ambao mliweka kwa anga yake. Fungua yeye. Fungua yeye. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yote ya utasa, I command in the name of Jesus. Get out. Baba, navunja kila roho yote ya utasa. Maana maandiko yasema wanaokutumikia hakuna hata mmoja wao ambaye atakuwa tasa.
Weka pause.
Roho yote ya utasa ndani yake naivunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na achilia kuanzia leo kila
Ati amesema wote wanaokutumikia watakuwa Ana alikuwa tasa.
Tasa. Ndio.
Sara alikuwa tasa.
Ndio.
Hakuwa anamtumikia Mungu.
Alikuwa anatumikia Mungu.
Sasa wewe pastor ulitoa wapi hiyo?
Hatari sana.
Wekelea.
Pepo, nguvu za uchawi ambazo zilikuwa zimekamata tumbo yake asizae, ambazo zilikuwa zimekamata umbu yake, na siamrisha sasa kwa jina la Yesu. Achilia nyungu yake, achilia nyungu yake, achilia nyungu yake, achilia nyungu yake, achilia nyungu yake kwa jina la Yesu. Kila mapepo na maroho, go to the pit of darkness and never come back again. Napanda watoto kwa tumbo yako sasa, na achilie upate watoto.
Weka pause. Ni nani anaachilia?
Anapanda na anaachilia.
Anapanda watoto kwa tumbo yake na anaachilia watoto kwa tumbo Kumbe sio Mungu, Ni yeye.
yake. Sio Mungu. Ni pastor anapanda.
Wekelea. Tuone vile anapanda.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na achilia upate watoto. In the name of Jesus. Na kupandia watoto kwa spirit yako. Na achilie upate mapacha. Na achilie upate watoto wazuri. Na achilie upate watoto wa kiume. Na achilie upate watoto wa kike. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh, ninapanda watoto. Napanda watoto kwa anga yako. Napanda watoto kwa spirit yako. Napanda watoto kwa maisha yako. Kuanzia leo nimetangaza, enda na upate mzee. Kwa jina la Yesu. Patieni Bwana.
Weka boss. Hizi ni sarakasi. Na hii vile alirekodi hii, hatujawahi ona huyu mwanamke akirudi akisema alipata watoto. Hii ndio iko na iliishia hapo.
Amepandiwa watatu.
Leo watu wanadanganyika kwa hii, maana hii inadanganya watu. Wanasema anaombe, anampandia watoto huyu. Basi tunaenda hapo leo. Angalia, Mungu kama alisema wewe ni tasa, hata huyo pastor aombe mara ngapi hautawaiza.
Wakorintho wa kwanza 7:1.
Leo wanasema wao ndio wanapanda, si ndio?
Ndio.
Hawaombi Mungu afanye miujiza, ni wao
Wao wanapanda.
Unasikia pastor anasema na kufungua utaendesha gari, kana kwamba yeye ndiye anapeana mibaraka. Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi.
Hey.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioandikiwa.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioandikiwa,
ni heri mwanaume asimguze mwanamke.
Na huyu anaguza nani?
Mwanamke.
Tena wa wenyewe?
Wa wenyewe.
Lakini Biblia ilisema asifanye nini?
Asimguze mwanamke.
Basi nafikiri hiyo imeeleweka. Hebu tafuta hiyo ya masimu tunapokaribia kumaliza. Angalia. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi.
Yesu aliombea watu. Si ndio?
Ndio.
Hebu soma hiyo alafu tusome maandiko.
Wakorintho wa kwanza 7:1.
Sikiliza.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioandikiwa.
Kumbe
Mliandikiwa.
Yaliandikwa yakasema nini?
Ni heri mwanaume asimuguze mwanamke.
Ni heri mwanaume asifanye nini?
Asimuguze mwanamke.
Lakini leo wanaume wanaruhusu pastor mwanaume aguze wanawake Na maandiko yalisema mwanamke, mwanamume asiguze nani?
wanawake wenyewe. Asimuguze mwanamke mwenyewe.
Ndio naona leo kuna masikio mingi ya pastor, watoto wako na masikio ya pastor siku hizi. Leo vita leo kwa kanisa. Kuna watoto wa pastor hapo wengi wanafanana masikio. Sikiliza. Manabii na mitume hawajawahi fanya hizo vitu, hakuna. Nisaidie Matendo ya Mitume 3 mstari wake ni wa kwanza. Walikuwa wanamwombea bila kumguza, kisha nguvu za Mungu zinamuokoa. Hawa ndio watu wa Mungu. Lakini wenye wanaguzaguza hawa ni wakora na ni wachawi hao. Usifikirie kila mwenye amevaa koti anahubiri ni pastor. Hapana. Leo kuna wachawi waliovaa koti wakashika Biblia na wakafungua kanisa. Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi. Matendo ya Mitume 3:1.
Sikiliza.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja.
Si hao ni wanafunzi wa Yesu? Wakaenda Alafu
Wakwenda hekaluni. saa ya kusali.
Saa 9.
Soma.
Na mtu mmoja alikuwa kiwete.
Walipatana na mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake.
Toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu.
Na huyo mtu alikuwa anabebwa anaweka kwenye mlango wa hekalu akiwa kiwete ili apate chakula, anaomba sadaka.
Wito mzuri.
Soma.
Ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Soma.
Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana,
huyo kiwete alipoona wanafunzi wa Yesu
wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Akawaomba wampatie sadaka. Soma.
Na Petro akamkazia macho.
Petro akamkazia macho
pamoja na Yohana akasema,
wakasema nini?
Tazame sisi.
Tazama sisi.
Akaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema Mimi sina fedha wala dhahabu.
Akasema nini? Sisi wanafunzi hatuna pesa wala dhahabu.
Lakini nilicho nacho ndicho nitakupa.
Soma.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina
la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama uende.
Alafu
akamshika mkono wa kuume, akamuinua. Mara nyayo zake na viungo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Naye
akaondoka upesi akasimama.
Walianza kumwombea wakimshikashika?
Hapana.
Walimwambia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Lakini wa leo wanashikashika,
wanashikashika wakisema fire.
Kwa hivyo hawa ni Haya, angalia pia Wakristo wengine wakidanganywa hapa, na hii ilikuwa ni mwaka mpya.
matapeli.
Sikiliza.
Sema kwa jina la Yesu. Simu yangu hii inaingia pesa. Wewe network ya M-Pesa, kwa jina la Yesu. Tingisha hiyo simu hivi, ikamata network.
Hatari sana.
Tingisha tu, tingisha tu. Na utingishe kwa imani, usitingishe maana tunasema utingishe.
Leo simu imeokoka.
Tingisha kabisa. Tingisha tena.
Simu imeokoka.
Tingisha tena.
Pesa.
Tingisha. Haya, inua juu kabisa. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, naomba simu yangu hii kabla ya Thursday nitatoa 300,000.
Weka pause.
Hatari.
Na unaona ni Wakristo wanaitikia.
Ni Wakristo.
Nitatoa 300,000 before Thursday. Si ndio?
300,000.
Kwani nani atakuwa ametupa hiyo pesa? Mungu anasema mtakula kwa jasho Lakini leo Wakristo wanagojea pesa za miujiza, Wekelea tuone.
jasho yenu. za miujiza za bure.
Kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa utaifanya hivi, teremsha hivi, unainua hivi.
Hatari.
Uko sawa? Haya, one. Wengine unachelewa kwa nini? Inua juu. Teremsha. Inua. Teremsha. Ni network, hiyo ni network ya pesa. Hiyo ni pesa. Wakati umeketi sinaingia. Ukitembea sinaingia. Inua tena. Sema mwaka huu mwangaza. Mwaka wa mwangaza. Zunguka kidogo hivi, zunguka hivi kidogo. Pole pole tu. Pole pole. Pole pole. Ni mwaka wa mwangaza. Mwaka wa mwangaza. Hiyo ni network. Network.
Weka pause.
Sema kwa
Weka pause. Angalia. Wakristo leo wamedanganyika. Angalia. Angalia, na wakurudi waseme kama walipata hiyo pesa kutoka hiyo mwaka. Alafu ukitaka kujua hawa manabii wanawadanganya, angalia. Anawatangazia wapate pesa ya Na yeye kwa TV yake ameweka M-Pesa na
miujiza. M-Pesa namba ndio hiyo hapo.
Kwani yeye hataki hiyo pesa ya miujiza?
Hatari sana.
Leo wachungaji wa leo. Leo mchungaji akitaka gari, washirika
wanachanga.
Lakini mshirika akitaka gari anamwombea, pokea, pokea gari, pokea nyumba.
pokea,
Lakini ya mchungaji mnachanga.
anajengewa, Hatari.
Hauoni mmedanganyika?
Hai.
Hauoni kuna kitu hakiendi sawa? Na Wakristo wako tu kwa nyumba za ibada, wamefurahi, wanasema yeye ni mchungaji wetu, ni nabii wetu, na ni mbwa mwitu Mathayo 7:15, tafuta ingine.
mkali.
Angalia
Mathayo 7:15.
Yesu alionya akasema hivi, soma.
Inasema hivi.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Yesu alisema tujihadhari na manabii Tujihadhari na manabii Tujihadhari na manabii Lakini leo Wakristo bado hawajajihadhari,
wa uongo. wa uongo. wa uongo. Hawajajiadhari, wako huko kanisa,
wamewakaribisha ndani ya wanatoa sadaka zao, wanawapatia.
Wanawapatia.
Kama sadaka yako unapatia mtumishi ambaye hahubiri ukweli, kama unapatia nabii wa uongo, wewe unajenga ngome ya shetani, Na Mungu atakuuliza hizo pesa.
Ngome ya shetani.
Pesa zenye Mungu amekubariki nazo hazifai zijenge ngome ya shetani, Hazifai zijenge uongo, zinafaa zijenge ziende kwa watumishi wanaohubiri Maana kuna siku mtaulizwa
Ngome ya shetani. ukweli, ukweli. hizo pesa.
Lakini leo Wakristo hawataki kujua, wanaingia tu wanapeleka. Sikiliza, bweka hii.
Kama unataka lete 200.
Ndio huyu anaitisha.
Mkate moja ni 200.
Anawauzia mikate.
Kama unataka lete 200.
Na mkate kwa duka hapo ananunua 50 bob.
Lete, okay, lete 200.
Lakini ikifika kwa kanisa ikishaombewa unanunua 200.
200.
Soma.
Mkate nauza 200, chukua mkate. 200. Customer, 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 customer.
Haya, weka pause. Nyumba ya Mungu imegeuka kuwa ya biashara.
Ya biashara.
Hebu nisaidie Mathayo 21 mstari wake ni wa 9.
Mathayo 21 mstari wake ni wa 9.
Huyu ni nabii wa Huyu na anasema yeye ni komanda.
uongo.
Leo Wakristo kitambaa ya makamasi, anaenda mchungaji ananunua kitambaa ya makamasi 20 bob. Akishaiombea anadanganya wamama, leta 2000. Leta 500. Leo mchungaji ananunua mafuta ya Elianto kwa supermarket 2000. Anaenda anatengeleza tuchupa tudogo tudogo, anagawagawa hiyo mafuta. Alafu anasema kuja mnunue mafuta ya upako 500 500. Imekuwa ni biashara. Imekuwa ni biashara ati mafuta ya upako, living water. Angalia. Sikiliza. Yesu alipoingia ndani ya hekalu, nyumba ambayo ilifaa kuwa ya ibada, aliwatoa akawaambia hivi. Sikiliza, soma hiyo.
Mathayo
21 nafikiri ni 9 ama ni ngapi? 21 Soma.
12. Inasema hivi. Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Yesu akaingia ndani
ya hekalu.
Kama leo Yesu angekuwa hai, aingie kwa ng'ang'a, si ndio?
Ndio.
Alafu
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Na huyu anauza wapi?
Hekaluni.
Kanisa?
Kanisani yani.
Yesu alipoingia hekaluni akapata wanafanya nini?
Wanauza hekaluni.
Alafu
akazipindua meza za wabadili fedha na vitu vyao walivyokuwa wakiuza njiwa.
Kama Yesu angeingia hapa, hii mikate angezitawanisha, angezirusharusha huko nje. Soma.
Angezipindua kabisa.
Alafu anawaambia nini?
akawaambia, Imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
ati Nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba Itakuwa nyumba Kwa hivyo kanisani ni sehemu pa mahubiri na mahali pa sio duka kama vile huyu amefanya.
ya sala. ya sala. maombi, Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Kwa hivyo huyu ananyang'anya
wamenyang'anya watu kanisani.
Kwa hivyo huyu ni mbwa
ni mbwa mwitu mkali.
Anakula kondoo,
amevaa ngozi ya kondoo.
Anafanya kanisa kuwa pango la
wanyang'anyi.
Wekelea.
Customer. Customer. Customer, customer, mkate tu 200 tu. 200, 200, 200, Kawangware 200, 200, Dandora. Dandora 200, 200, mkate moja 200.
Na anacheka akiwaibia.
Lete 200, lete 200, hakuna change.
Hakuna hata change.
Lete 200, 200.
Hakuna change. Utaenda uulize pastor change.
200 kwa mkate.
Huwezi uliza pastor change. Wekelea.
200 kwa mkate, mandazi ni 100. 200 kwa mkate.
Unauza paka mandazi.
Hakuna change. 200 kwa mkate, mandazi ni 100. 200 kwa aya. Ilikuwa ngapi kweli mandazi? Oh, lete. Lete. Lete wewe. Cha stori zako hizo. Na mjatoa sadaka unajua? Aya. Hii sio sadaka hii. Lete.
Wanauzia sadaka.
Sio niweke hapo kwa kutrade, nauza mikate kwa kanisa. 0722 410 381.
Hata kiachana na leo hii ndio vituko zinaendelea kwa kanisa leo.
Tembea na mimi nitakapokuwa
Kienda kule, wao wataenda kule. 1 2 3. Inua mikono pale nyuma, elekeza hapa. Hata wewe pokea, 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 pokea tena. 1 2 3. Karana, shatatatatatatata. Karana, mwache mara moja, mwache mara moja. Inua mikono, mshukuru Bwana tu. Toka mara moja. Fimbo inalama, roho ya kifo, kifo, come out, come out, roho ya kifo, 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 come out. Hii inaitwa fimbo ya Musa. Mimi sibahatishi, nilimuona Yesu mara tatu. Ukisikia nimesema hii fimbo niko naye, my friend, hata kama ulikuwa uende safari, airisha ukuje. Angalia hapa, achana naye. Angalia hapa, come out, kifo, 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 kifo. Nataka kuboesha in the name of wewe. Fimbo ndio hiyo, fimbo ndio hiyo, fimbo ndio hiyo. Ngoja, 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 toka, ngoja, ngoja, toka Keni. In the name of bunduki, ngoja, toka, toka. Hii inaitwa fimbo. Toka, toka, toka. Ngoja, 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 ngoja. Napiga hii bunduki moja. 1, ngoja, ngoja, ngoja. Keni, toka, toka, toka. In the name of Mesha. Shika hiyo moto, moto, moto.
Angalia. Sasa huyu nguvu zake ziko kwa hii.
Ziko kwa fimbo.
Hii fimbo ilifanyiwa matambiko ndio inafanya sarakasi kanisani. Yesu alisema mwende mfanye miujiza ama mwende mhubiri.
Mwende mhubiri.
Hebu nisaidie, kitabu ni cha Marko ama Mathayo yenye utapata ya kwanza. Nafikiri ni 15 16 Marko. Mathayo Soma.
hivi.
Ama Mathayo 28:18.
Inasema hivi Marko 16:15.
Wacha tuone kama walitia agizo la Yesu. Soma.
Akawaambia,
Yesu akawaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni mote,
enendeni ulimwenguni mote, mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mwende muangushe watu.
Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mwende mtafute fimbo za kuangusha watu.
Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Wanafaa wahubiri nini?
Injili kwa kila kiumbe.
Wanafunzi wa kweli wanafaa wahubiri nini?
Injili kwa kila kiumbe.
Si kuangusha watu.
Hapana.
Soma.
Mathayo 28:19.
Sikiliza.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Kwa hivyo tunafaa tufanye watu mataifa kuwa wanafunzi wa nani?
Wa Kristo.
Lakini leo manabii kama hawa wanafanya watu kuwa wafuasi wa Leo hawa wafanyi Wakristo kuwa wanafunzi wa Kristo.
wao.
Wanafanya Wakristo kuwa wanafunzi wa Ndio naona leo mtu ukiguza huyu nabii wake anakasirika.
wao. Anakasirika.
Maana amefanywa na huyu. Yeye ni mfuasi wa huyu.
Huyo ni mfuasi wa huyo.
Anasema mimi ni Waori. Wewe hujaona watu kama hao? Mimi ni Waori damu. Hujaona watu kama hao? Wamekuwa mfuasi wa Aori, Hawajakuwa mfuasi wa Kristo.
si wa Kristo.
Lakini maandiko yanasema tunafaa tufanye watu kuwa wanafunzi wa Lakini leo hawa wanafanya watu kuwa wanafunzi wa Utapotea.
Kristo. wanafunzi wao. Mimi ni Wang'ang'a. Mimi ni wa Ezekieli.
Mimi ni wa Ezekieli. Vituko kama hizo. Tutaendelea na sehemu ya pili kesho. Tutaendelea na sehemu ya pili kesho. Ni wangapi wamefurahia na mafundisho yetu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ishara ya mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamesema wameona ukweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha niwaambie. Wewe unaweza ona hapa ukaona ni kana kwamba tunafanya vitu ambazo hazina maana. Lakini hiko siku utakuja kujua na itakuwa too late. Na kuambia na mapema. So usome Amosi 8:11. Angalia. Sikiliza. Wakati neno la Mungu linasomwa, ukweli unafundishwa, kuwa serious na ukuwe attentive. Maana mambo ya imani ni maneno ambayo yanafaa kuwe kipaumbele katika maisha yako. Usidanganyike. Ni heri mtu akuibie shamba lakini asikuibie imani. Maana shamba unaweza nunua ingine, lakini ukiibiwa imani, my friend, utapata ingine, huwezi pata ukiibiwa. Kwa mfano, wale waliokufa Shakahola waliibiwa wamekufa.
imani,
Sasa hao watu watapata wapi nafasi ya kusikiliza ukweli?
Hawezi wakapata.
Si watafufuliwa huko Shakahola na wasimamishwe mbele ya hukumu, si ndio?
Ndio.
Na wakisimamishwa mbele ya hukumu, unajua watahukumiwa kwa kujiua wao, maana walikubali mafundisho wakakufia si ndio?
huko, Ndio.
Hawatamshika Mackenzie, watamshika mashati, Mackenzie atawaachana na wao. Maana hakuna mahali maandiko yanasema mtu anafaa afunge akufe ndio aende mbinguni.
Ndiende mbinguni.
Kama vile Mackenzie alikuwa anadanganya watu huko Shakahola, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo tusicheke wale, hata na sisi tuangalie, tunaweza kuwa tuko na Shakahola yetu hapa na hatuna habari.
Ni kweli.
Sikiliza. Neno la Mungu lazima watu wakuwe serious. Sikiliza, soma hiyo andiko.
Amosi 8:11.
Sikiliza.
Inasema hivi.
Soma.
Angalieni siku zinakuja.
Siku zinakuja,
asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi.
Bwana anasema nitaleta njaa katika nchi,
si njaa ya kukosa chakula,
sio njaa ya kukosa Kwa hivyo chakula kitakuwa kwa Lakini Mungu anasema
chakula. wingi. ataleta njaa.
Soma.
Si njaa ya kukosa chakula, Wala kiu ya kukosa maji,
Twende. Wala ataleta kiu, lakini sio kiu ya kukosa Twende.
maji. Bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Utakosa kusikia hii nini?
Injili.
Utakuwa unasema na wako wapi wale vijana? Wale walikuwa wanahubiri kwa soko, wako wapi? Watu watazunguka zunguka wakitafuta hii ukweli.
Hii ukweli.
Wakati ukweli umefika, wewe ufanye maamuzi, uishi kulingana na huo ukweli. Ujitenge na ibada za uongo, uachane na uongo mapema, soon as possible. Usianze kusema wacha ningoje goje kesho, wacha sijue wewe. Kaburini hakuna kubadilika. Wale waliokufa Shakahola hakuna kubadilika. Kama walidanganyika watahukumiwa kwa uongo waliouamini. Maana walikuwa na Biblia mikononi mwao, walisikia habari njema. Na watu wa Mackenzie tulianza kuwaonya kuanzia 2017. Tukawaambia huyu Mackenzie atawapotosha. Kama vile leo tunaonya pia watu na hawa manabii wa uongo. Kuna wengine wanatuchukia, tunawaonya. Lakini iko siku watakuja kujua, oh, kumbe mlikuwa mnasema ukweli. Watu wa Mackenzie walituambia nyinyi mtakufa, mnaingilia nabii wetu, mtakufa. Saa hii si wao ndio walikufa?
Ndio.
Na sisi tunaendelea na ukweli.
bado tuko
Angalia, tetea ukweli, simamia ukweli na ujue ukweli. Ni wakati wako kutafuta ukweli.
Ukweli.
Usikaekae tu hapa tunaendesha bodaboda utosheke ama tukuuza tu, hapana. Kuwa na muda wa kujifundisha neno la Mungu ili ukuje usaidie watoto wako. Si kuna watoto walikufa Shakahola na wazazi hawana habari?
Ni kweli.
Si ndio?
Ndio.
Maana wazazi hawakufundisha hao watoto ukweli. Leo wazazi wa leo wakiingia kwa nyumba hata hakuna maombi, hakuna hata kusoma neno la Mungu. Biblia waliweka sijui chini ya kitanda, imeanza kuzeekea huko. Walisahau, wameweka biashara kipaumbele. Akiingia kwa nyumba anaweka televisheni kubwa, anacheka cheka na bibi yake na watoto wanalala. Biblia weka juu ya meza, afundisha watoto. Maana Biblia inajenga imani na inajenga maisha ya kesho baada ya wewe kufa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nione kwa ishara ya mikono. Wangapi wanasema tuendelee siku ya kesho? Wangapi wanasema tuendelee siku ya kesho? Sasa hapa tutazungumza na tutanena kama ilivyoandikwa. Hakuna kitu tutaficha. Tutafundisha ukweli wote. Kisha wale ambao watakubali hiyo ukweli, tutakuwa na darasa la kuendelea kujifundisha kweli, waende wafundishe na wengine.
Na wengine.
Si ndio?
Ndio.
Maana hii ukweli usifurahie tu hapa alafu iachie hapa. Maana iko siku utakumbushwa, ulisikia, ulifanyaje? Kwanza wenye wamesikia hapa habari hii, hukumu yao ndiyo imekuwa kubwa. Kesi yenu imeanza kufunguliwa mbinguni. Malaika wameandika, amesikia habari. Sasa Mungu anangojea aone what next utafanya. Ulifikiria tumetumwa na Raila hapa? Ama tumetumwa na Ruto hapa? Ama tumetumwa na mtu hapa? Yule aliyetutuma anangojea kuona kazi tulifanya na wale waliosikia walifanya maamuzi gani. Kwa hivyo naomba sana ukuwe makini na ujumbe huu ufanye better decision. Naomba tuweze kuomba alafu tumalizie hapo. Ningependa watu waweze kuwa makini sana kizazi chetu cha mwisho. Tutaendelea na sehemu ya pili. Kuna mambo mengi. Sehemu ya pili usikose, na ikiwezekana ukuje Na Biblia yako, ili tunaposoma andiko una confirm na uandike pia maandiko tunayotaja hapo, unaandika. Ukifika kwako uconfirm, uone kama ni kweli walikuwa wanasoma ukweli ama walikuwa wanasoma vitu zao. Hiyo itakusaidia na itakuwa ni njia moja ya Mungu kuanza kutembea na wewe. Anza kutembea na Mungu katika ukweli. Kwa muda mrefu watu wamekuwa wakitembea katika giza, wakiongozwa na manabii wa uongo. Kwa sasa anza kutengeneza uhusiano wako na Yesu Kristo, naye Mungu atakusaidia. Ningependa niweze kuomba na wale ambao wanasema Mungu atusaidie tuweze kujua ukweli. Ningependa kuona watu hao kwa ishara ya mkono. Wale ambao wako nasema Mungu, sitaki kupotea, nataka kujua ukweli, kwa ishara ya mkono. Kwa ishara ya mkono. Naomba mkaribie tuweze kuomba, tuondoke, tuweze kwenda, kisha kesho tuweze kurudi. Karibia tu hapa. Usiogope mtu. Usiogope mtu. Karibia hapa tuombe. Tujiweke mikononi mwa Mungu. Hii ukweli ambayo tumesikia pia Mungu atusaidie kesho tuweze kurudi salama. Tuendelee kusikiliza ukweli. Angalia. Mimi nitapiga magoti, lakini nyinyi mtaweza kusimama kama mlivyo. Tuweze kujiweka mikononi mwa Mungu, maana tunaishi katika kizazi ambacho kimeondokea ukweli, kizazi ambacho hakitaki kusikiliza ukweli. Wachache ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusikiliza ukweli, lazima tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Nafasi hii tumetumia kwa ajili ya kujifundisha. Tumeketi na watoto wako kwa ajili ya kuchambua neno lako. Mkono wako wa neema uendelee kuwa pamoja nasi. Utusamee makosa yetu. Utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tuongoze tunapoenda kupumzika. Ikiwa ni mapenzi yako tena tupatane siku ya kesho. Mungu, tutalitukuza na tutalihimidi jina lako. Endelea kujitukuza, endelea kujifunua katika maandiko yako matakatifu. Tulinde tunapoondoka. Mipango baya ya kishetani tunakataa ipate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Bariki kazi ya mikono ya watoto wako, waonekanie, wasaidie wote. Wasaidie wale ambao wamesikiliza ujumbe huu wakuwe na decision nzuri kesho, wasije wakalia baadaye. Wasaidie Mfalme. Ambatana nasi tunapoondoka, utupe amani na utulivu, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mungu awabariki sana, tupatane siku ya kesho, na usikose kufika hapa saa 10 kwa ajili ya kuendelea na mafundisho yetu. Kwenye channel zetu za YouTube, unaona hapa tuko live. Ukiandika tu Warning of the Last Days, utaona mafundisho yakiwa live, Kenya mzima wanaangalia. Angalia Warning of the Last Days. Kisha kuna channel ya pili inaitwa Bitter Truth Ministry. Bitter Truth Ministry. Kisha kuna Candlestick Ministry. Kuna channel wa kadha wa kadha ambazo zinahubiri ujumbe. Mungu awabariki sana na tupatane siku ya kesho. Alamsiki.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.